Show, karibu show manze.
Oza.
Naambia watu nini leo?
Tuko East Kings.
East King Podcast.
Podcast.
Tuko live. Hii ni show ya culture vile tunawashow. Kila siku daily tunaipiga tu freestyle tu.
True that.
Kawaida.
Kweli kweli.
Mimi nitoka Rori kwa show. Vile niliwaambia mimi nitoka Rori tu kwa show. Bro, chapie.
Wiseman Brian.
Unajua zimeshika, unajua. Jaba yangu inashika sehemu unaiharibia starehe.
Mimi naenda najulikana sana ka Wiseman. Na si Brayo. Saa ingine wengine wananiita Brayo lakini ni sawa, ni Brian Wiseman. Yeah man.
Yo yo, mi wananiita Kimse.
Kimse.
Kimse inatoka tu kwa Kimani.
Na nakaa kilo vile kitambo kwa sababu Kimse.
Si Kimani.
Kimse pia ilikuwa Gashe.
Yeah, ilikuwaga Kimse, Kimse.
Kimse.
Kimu unapiga mboga gani wewe?
Mi shughuli yangu napiga pale Tao, Malapi, iPhones, sales pia repair zote tu.
Shughuli yako unapiga shughuli wapi? Unapiga mboga wapi?
True that.
Oh.
Tech.
Oh.
Ndio hiyo tech.
Pleasure, pleasure.
Ama tunaitanga in general inaitangwa hiyo shughuli yote ICT, ndio hiyo tu.
Unataka kama ni
Katikati huko.
ICT department.
ICT
Ungepata na msemo mlikuwa naye IT.
Unajua
Mimi ni mvivu hapa nje.
huwezi kuambia mimi ni fundi wa simu. Unaleta unaileta na
IT. Mimi ndio zote nilikuja kurada baadaye. Sasa watu walikuwa wananiambia story ya IT. Si ati ni IT.
Si ati hiyo kitu ni
Nilipata na jamaa tulikuwa naye high school. Jamaa akanichapia kwa IT. Kumbe jamaa wangu nilijana alipenda kubroke la pita au. Na jamaa ndio anauza la IT. Kwa nini kuona nyewe huyu jamaa alikuwa aliniambia IT, lakini kukaa nyumba bado ni IT.
Ni IT?
IT.
Si hadi la kwamba si ndio IT. Wala ile ilikuwa itakuwaje? International Driving
ICDL.
ICDL, mimi nilikula hiyo maziwa.
ICDL.
Mimi nilikula hiyo.
Na lazima ungeenda ya tao, unaenda ya Buru.
Sasa mimi unajua nilipeleka gani? Ya Buru. Pale Sora.
Ule ndio kwa Buru. Mimi nielewa.
Sasa Blind unaona anipatianga hiyo do, unajua ndio hadi Januari ama kitu hiyo. Mimi anipatianga hiyo do. Immediately vile tumemada KCSE.
Ilikuwa hiyo time.
Unaona? Anigishanga. Sasa mimi naenda sina kumbuka kulikuwa na ICDL. ICDL ni the common thing, si ndio? I think package mzima ni kama ICDL.
Yeah. Yeah.
Sasa AIT kulikuwa na chuo kulikuwa inaitwa AIT, ama inaitwa nini?
Yeah. AIT, ni kweli?
Ilikuwa XP.
Hiyo ndio ilikuwa kama ya driving school. Ilikuwa ya comps.
Umenitoa hiyo point kwa kichwa, nilikwambia sitakangi hiyo mchezo. Hiyo point umenitoa kwa kichwa.
Nimekuja ni tumekaa pamoja hapo sasa.
Nilikuwa kuambia ni kama
Yeah, driving.
Ile sasa
ya.
Yeah.
Sasa ni mza sasa unajua ile hizi package zingine watu huko wanalipa dhao 6, unasikia dhao 5.
Yeah.
AIT ilikuwa 14 bob.
Na hakuna kubaba.
Sasa logo ya IT na kushutu. Unajua logo ya chuo inaweza kushutu kama hii shule inaweza kuwa na mbaya.
Mpaka mko unapatiwa booklets.
Unaona logo ya chuo? Sasa unaona logo yake hiyo. Mimi nakaa. Hiyo ni mali ya serikali. Huku unaona unaweza ongea, unaweza ingia kuongea nao. Unaelewa? Hata kama umekelea ulipata mwana. Sawa, unaambia vile kunaendanga. Logo ya chuo hata inaweza kushow.
Kawaida.
Sasa nikuulize logo ya USIU.
Ai.
Vile wanakuwa wameweka yellow purple, rangi imekata katikati hiyo jina Buda. Unajua kingine ile area.
Pale.
Sasa logo ya IT hiyo chuo, sijui kama hiyo chuo inakuanga.
Hata mimi sijui kama bado iko.
Hadi kuna moja pale Roysa. Goshen, unaona Goshen?
Goshen Gardens hapo Roysambu.
Hii side ya pork. Ya Smoky, hii kampuni ya Smoky, hii side ya hapa Progi.
Opposite.
Kasa.
Kulikuwa nayo?
Kuna hapo moja mimi naonanga, lakini sasa unajua sasa mimi niliingia buru wewe. 14 bob alinguzishanga cash.
Makosa, makosa.
Kumbe ni ile mwaka Alain anaingia.
Ala, la, la, la.
Sepetuka ile Alain.
Sepetuka carnival.
Big up Jimani. Unajua kuna mtu Jimani ametoa watu.
Jimani bega. Mbali.
Jimani alituletea hiyo siku, mimi nakumbuka tu kulikuwa na Alain. Sasa kompyuta anakuanga nayo nyumbani, then niende nisome shule.
Na tena ile kari.
Na Alain ndio huyu.
Na pesa kwa mfuko.
Hata wewe pesa ungepeleka wapi? Mimi nilihaya tu Demio. Nilihaya Premio.
Very fast.
Ni Premio naona hiyo time ndio ilikuwa ni model.
So wacha nyoka hii ingine ilikuwa after nyoka.
After nyoka ni ya kitambo baba.
Nyoka ni kitambo.
Nyoka ni ya kitambo.
Sasa haka kanono. Ndio tuliingia nako kani. Mimi kwa sijaisoma.
Ilikuwa na hivi
Mimi nasikia kama ananiambia story ya word. Ati word.
na mzee kuuliza mambo ya kwamba umemaliza certificate nini?
Unajua kompu wengi za kuitisha.
Kwa pia kuna vile kumepanga.
Comp nayo hata tulikuwa tunafikizwa masat. Ilikuwa rahisi, hiyo ni rahisi yani.
Sasa hata uzuri poa ni pia mimi buda wangu ajui sati ya kompi na kazi.
Uni
Namba
Oh,
bora ikamtu.
2 ajui ati ukienda chuo ya comps ati kama high school ati lazima utoke na cert. Tunajua wanajua main cert. KCPE, KCSE na degree.
Na KCSE na degree.
Comps anajua hata kwanza huwezi kata kwenda comps ati hiyo hata hiyo ilikuwa maziwa clean.
Bas.
Hata tujai kuenda na story hiyo.
Na ukaenda lane yako safi.
Hiyo leo hata ilikuwa na mambo, hiyo ni historia siku nyingine.
Lakini Jimana alifanya tu tupate access ya kuingia Carnival sana na hizo Sepetuka.
Mbaya mbaya.
Sepetuka tulifanya tuingie Carnival vizuri sana. Bila struggle.
Mimi Sepetuka ilinibamba. Hiyo kwanza hiyo ya lane. Jimani, big up Silver Star and the wickedest.
Silver Star.
Ndo Silver Star Randy and Goss.
Na vijana pia wametumia. Ukichanganisha kwa redio.
2010 ma readings zilikuwa zinakuja hivi.
Jimani mimi nimemjulia Homeboys.
Ni hapo tu.
Homeboys zile asubuhi 5 mapema.
Ni hiyo, ni hapo.
Jimani ni baba, Jimani ni baba.
Ni hapo tu.
Hiyo sasa tunishakuwekea drink ushapiga yote.
Tatu.
Sasa tunasetaje kwa shughuli? Sasa tunasetaje kwa shughuli? Hiyo tumepiga yote.
Alikuwa na kakiu fulani nini? Bro, na hapo sasa unaona mambo yetu sasa.
Nilikuwa kiu mzee, nilikuwa kiu mzee.
Mambo usijionyeshe fukara. Chupa siwezi kosa kitu. Tena sasa hata glass ndio kwa juice hold hata to set. Ushapiga.
Piga faster.
Kabla tupate sponyo. Kabla tupate mwenye sponsor hii ni issue.
Sponsor ama ni maandamano.
Maandamano.
Ile sponsor inaweza patikana sasa hivi ya tear gas.
Nasikia watu wanasema tear gas by the way si zenyewe, lakini kama Moses Kuria alileta zenyewe.
Hapana. Hizo tear gas ni zenyewe. Unajua we Kimsi hata niko naniuliza, unajua si msio peke yake ameuliza hiyo story.
Kwa tear gas si zenyewe.
Ni tear gas.
Hapana, ule ile siku kama jamaa wasikii tear gas.
Wase wasikii tear gas mzee.
What do you mean? Kwani okay, ni
Wale wase
Na ukiona hizo video za wase siku hizi, si tear gas inapigwa kiwapo.
hapo
Na anaichukua na ndio ile kwa
Ile jamaa baba amekuwa milioni ya baba hivi, tear gas ndio hii, imepigwa maliko wasikii.
kwa strong, niko kwa strong.
Wako immune.
Kuna mia premesha zote uchukua before the maandamano.
Na kuna
Hapana, kuna watu hiyo maandamano imeingia kwa kila adrenaline rush.
Kwa sisi mpaka na kwa mwenda.
Asikie shit. Sija nakukotea na kurudishia.
I guess hiyo kitu kikupiga sana unaizoea, unazoea tu.
Kwa hivyo si ati ni imbo.
Asi aje, wewe tear gas ilipigwa juzi tao, mimi nilikuwa hapo.
Hiyo mbogi ni jinga.
Si ai.
Ulisnizi yako serious.
Gani?
Si hapo tu hapo nje hapo ya Odeon. Imepigwa tu hapo unaisikia, unasikia yenyewe ni yenyewe, sio?
Ile day. Ile maandamano ya Wednesday ama?
Hii maandamano ya juzi ya Wednesday.
Ilikuwa Wednesday.
Ile
Wednesday tu kuingia Thursday.
ingine ndio nilikuwa.
Wednesday ilikuwa watu walitishiwa kabisa, watu wengi wa kuingia tao sana.
Sio nilikuwa jana mjini ama ni gani?
Hiyo yenye uliniacha ilikuwa Thursday.
Ya Wednesday ndio hamkuingia. Lakini kuna yenye niliona nimechukua video ile ilikuwa ile Monday ya kwanza.
Ndio hiyo day.
Ile mashop zikifungwa.
Kwanza kabisa iko na Monday, ilikuwa na Thursday. Saba saba, ile saba saba sasa.
Si ndio hiyo Wednesday iliisha ama?
Asi, unajua?
Kumekuwa na maana mbili.
Ya Wednesday tu kuingia tao.
Ile wiki nyingine. By the way, mimi hata sikuingia mjini.
Saba saba.
Kwenye repost maduka zikifungwa nini.
Mimi napendanga hii mimi napenda maandamano. Nasikianga siku kazi naweza kosa kuenda lakini nikisikia maandamano tao ndio naenda.
Lakini Wednesday tunaingia tu job kama kawaida.
Kwa hivyo una believe maandamano itafanyika?
Itafanyika yes, but
Tafanyika. Baba wako peaceful, watu wengi tu shughuli wapige shughuli tao.
yeah.
Mimi nilikuwa naulizaje hizo siku zote tao kumekuwa na maandamano zenye wanasema na kuna kitu shaifanyika.
Kuna kitu major.
Unajua mimi nilikuwa nakuja kuonaje?
Meja, hakuna kitu meja.
Hiyo ndio unasema siku ya video. Unajua hiyo day kuliendaje? Watu wa nduthi ndio walicho?
Walichocha.
Hakuwa na rembe, hakuwa na sheti iliendelea.
So ndio ndio wakapiga strike.
Sasa kuchachisha mimi, unajua hii baridi ndio inafanya mtu anatafuta opportunity ya kwenda mtaa.
Mtaa.
Akisikia kanduru, what? Unatoka.
Faster.
Pasta. Nje yako wewe na kuna kulala, acha kutubeba ujinga.
Wengine wao hawataki mboka.
Unaelewa, watu ni walezi. Wakisikia kitu kidogo baba la andamana, siingii kazi. Ni njeve. Njeve ndio inavuruga watu na hivyo maandamano.
Kweli.
Unaona, wanatafuta excuse kidogo.
Juu kama hiyo day walikuwa vibaya sana.
Hata nikuulize, hata watu wa baba, kuna wanaingianga hata hiyo mambo ya tao, si ni mambo huko saa 10. Si masaa ingine wanapanga kamkunji. Si wanakwambia sio utafuta tu excuse ya kwenda mtaa.
Yeah.
Kwa tu CBD tao ndani. Hata ili unaweza niambia, afadhali uniambie hata kunaitwaje? Wadhi.
Huku Wadhi, Kamukunji, Kamu, Mathare, area zao sasa.
Gikosh, Kamu, vitu kama hizo. Mtu niambie, Usikuje uniambie ati tao, wewe unataka kufunga kazi saa 5.
Juu ya maandamano.
Maandamano na watu unasikia wako.
Kamu.
Sasa tuambie tu unataka kwenda huko. Njeve.
Lakini kama pia tumeifanya lifestyle poa sana. Wakenya kitu ya kwanza tunapenda
Napenda starehe.
Tunapenda starehe.
starehe na tunapenda holiday sana.
True. Hapana, ni nature tu.
Ni nature yetu ama ni Afrika as a general.
Mimi najua sionangi tunafaa kupiga wera venye tunaipiganga. Hey, hapana.
Kuteseka hiyo.
Kuteseka from
Sijui 5 saa 10 asubuhi mpaka jioni saa 3.
9.
Tofauti tuko na kupiga wera.
Sidhani watu kitambo walikuwa wanaishi hivyo. Sidhani.
Juu ukiangalia kama makanga wingi ya saa ngapi? Kuna zile route zingi asubuhi tuseme 5 ama 4, kuna ile gari imeamka. Lakini kuna watu wengine hujua kucheza na shift. Kuna msee mwingine anaweza patiwa tu maskodi aende ajiekelee. Kwa hivyo kusema kuna venye si Kenya tuna overworking sana. Kuna lifestyle yetu ya job si poa.
Mimi naamini, mimi najua take yangu inakuanga ni aje. History ya watu kwenda job kutoka sijui saa 3, saa 2 hadi jioni. Mtu wako pia yeye anaenda.
Alichukuliwa na basi 6.
Unaona? Mimi naona ni kama ni tangu separation of family, unaona?
Karibu sana.
Hakuanga kitu kama hiyo kitambo. Tusiabutu, mimi najua nikisema kitambo nasema
Kama vile bedhe ni ukweli, hata familia yako,
ni colonial times. Ati wewe unachana mama yako 5, mnapatana naye tena 5 jioni.
Kila mtu amechoka na amekuja amechoka yake.
Hakujui kuna kitu kama hiyo. Before mlami akama, yani before European akama. Unaelewa? Ati wewe wife yako, wewe unaenda job 5. Wewe na wife yako mtaonana tena 5.
mtoi wenu, hata ile sasa wife, mtoi wenu mnaweza kosa kumuona ati for over a week na mko keja moja.
Sasa afadhali hata msee kwa 14. Alafu si ndio? Si unakwambia hivi Windows.
Sasa ukirudi si mtoi amedozi. Mtoi amedozi, mbochi alimchere nini shake Roma shabishi.
Wewe pia na kama wife anaendanga job, pia utapata medo, ukilala kidogo.
Pia utapata amedozi.
Pia amejiekelea.
Wiki mzima huyo mtu haja kuona.
Haja kuona.
Saa tu pia ni half day.
Sato pia hata unapata sasa mdogo hata kwa ndogo hata haijaingia hiyo
Of course, si unakwambia hata wacha hata before tufike tei.
Mm.
Wewe utapata msee ile time ako free ni saa tu kutoka saa 6, saa 8 hadi saa jioni.
Saa 8. Mm. Mm.
Hizo hours tuziweke 32 hours.
Mm.
Kama tumpatie hata 32 hours, si ndio? Usisahau msee, hiyo saa tu ataenda kwake kwa hao.
Ah.
Sawa?
Bado
Ako sherehe. Na kuamkia bado Monday hiyo Sunday asubuhi lazima uingie church.
lazima tuende church. Half a day.
Mwingi chache.
Half a day. So kwa hiyo msee ile time ako naye na mtoi wake ni less than 12 hours.
Eh. Eh.
Sawa? Juu watapatana after church. Hiyo ni kutoka saa 6 mchana hadi sasa tuseme hadi saa 6 usiku. 12 hours. Sasa wewe na huyo mtoi, tu hakuna kitu unaweza fundisha mtoi wako.
Hakuna. Hakuna kabisa.
Hata ukipigiwa mama, live hata mtoi.
Hata mtoi wako hamjui vizuri.
Wewe kwanza hebu imagine sasa wale wasee wako self employed. Hawezi toka, hawezi chomoka.
Kwa hiyo center yake ya job.
Hata hivyo, before hata kuchomoka bado hawezi omba off. Wewe ndio msee uko self employed, naweza amua leo siingii wera.
Eh, kweli.
Sawa.
Kweli.
Naweza jipatianga kila siku, labda kila Monday uingiangi tao.
Eh.
Mtu ako self employed ako na hiyo opportunity ya kudo hivyo. Msee anafanya kazi ya mlami ama anako kazi ya kuandikwa, kazi ya kutafuta na certificate.
Lazima arauke.
Hiyo nao ni lazima. So wewe na wewe huwezi fundisha mtoi wako shit. Mtoi ajibu yake.
Ah ah.
Ajibu yake ule nini achukie nini?
Hamjui, yeah, jibu dake fiti.
Unaona? Inakuwa ni blunder. Wewe raise family, unaona? So hiyo ndio take yangu. Hizi kufanya job from 9 to 5 ni form of slavery. Na bado ni kama mi, acha tu nisiingie deep sana. Ni kama tu bado form ya depopulation.
Oh, ndio pia madhira mzee wapatani pia kwa bed.
Kweli, hiyo kweli.
That's hata hapa vibe ya South Africa iko hivyo. Unapata hawa wa SA wanaishi kwa townships.
Huyu msee before afike area ya job ni distance nyingine refu. Unaona, si kama huku ati huku kwetu sisi ati tunamka tunaingia tao chuani 30 minutes ishaingia.
Ati tunaenda tao.
Ule msee unapata before ingie wera anaenda place ya 2 hours and a half.
Nikaa unatoka hapo unaenda Murang'a, let's say.
Bas. Na daily mnafanya hivyo.
Na ni daily.
So lazima muamke ngware hadi machuzi kwa place ka hizo.
Na mtu anaweza kusikia hata
Na jioni. So hamna time ya kukaa pamoja na mama, hamna time ya kufinyana, depopulation, hamna hiyo time. Hamwezi hata pata watu excess time yani.
Na mnaendelea kuzeeka.
Bado do. Unaona? Ni form ya depopulation hiyo kitu. Na bado ni kitu ya kufanya usiwe na time ya kufikiria.
Outside the box.
Because ukipatia watu masaa ya kuzubaa kufikiria, the more watajiuliza maswali mob hizo ni kulingana na vitu mo.
Eh? Joto okay, maybe tukiata
That's why watu wako jela ni wanoma kutumia hizo ma message.
wajua kuna time.
Free mingi.
Eh.
Ukipatia watu free time, wata question hata system.
Kweli. Ni kweli.
Watafikiria.
That's why ukipatia watu wa jaba free time mob, mtu ako jaba anafikiria vitu mob, anachambua.
Anachambua.
Utamwambia ako jaba na ni yes ako jaba, lakini amechambua, amefikiria hiyo story, ameiwekelea
Hapo ameekelea akaipa, akaitoa nguo, akairudisha, akaitoa, akairudisha.
Ndio maana zinaitwa stories za jaba.
na kidogo zinakuwa ni ukweli.
Na kidogo.
Ni kweli.
Mimi ndo mtenda ni story ya jaba, lakini ile real ni ukweli, ile real ni ukweli nayo.
Eh?
Unaelewa? Ukikuja upigie hesabu unapata ni ukweli.
Ni kweli.
Alafu
Eh.
mnakuja utapata msee anakuja anamwambia ile tu kama story ile moja ya ajabu wasiojua.
Eh.
For example, nilikuwa napenda kuuza ile ya Gaddafi. Ati Gaddafi ni wazungu walimuua. Unasikia sana wanasema hiyo story za jaba.
Eh.
Ai, kidogo si conspiracy theories siku hizi ndio zina come through.
Zinatokea zimejaa kwa YouTube.
Unaona? Hizo mimi kwangu ni form ya mental slavery, kwenda kazi hivyo venye watu huenda, lakini inabidi ni system tu tuko na inabidi.
Na hii system vile imewekwa tu lazima iwork hivyo.
Ni lazima.
Unajua ikosa kuwork hivyo itatusumbua. Msio wenyewe ndo tutaenda tumeteseka.
But kitu fulani unajuaje? Bado wase wadosi watu wao waendangi chuo kaa sisi.
Watumia different system.
Kwani wanatokanga chuo hata saa ngapi?
Saa 9.
Haya, wanamaliza chuo lini? 16.
Eh.
You see, the more uko kwa, the more una maziwa, the more unaishi.
Maisha mbaya.
Unaelewa?
Eh.
Juu hata bado
Eh.
utapata sisi tunamaliza chuo tukiwa 18.
Yeah.
Wala sorry, GCSE 16. Na ule mzee asomi subject zote.
Ah, si kwanza kule tumeoverburdeniwa.
Sasa wewe by the time umalize chuo ndio kwa maana walami wanapenda wa Kenya.
Hata hujui utaanza na nini.
Yaani unataka wewe kwa area zote. Yaani wewe ndio area gani? Unaona?
Eh.
Unataka umepiga chemistry, umepiga engineer.
Eh, kuna agriculture.
Bado ni msanii na
Agriculture pale.
Kuna
music, kuna watu wako complete. Ni wa kushikana ni
enda na hii. Bado kuna geography hapo.
walai.
Unapiga tu shughuli zote.
Eh?
Lakini pale zile chuo za walami zile unasema unapigwa ile kitu unasomea at least huu mshajulikana, wewe unaenda na pande ya music. Tunakupeleka hiyo pande ya music. Unakuwa hapo ndo tunachezea. Hata ukitoka wewe unajua
Hata maybe kwa nipo ni kusema hizo chuo za wadosi washajua system vile inawaka.
system.
Washajua ile upuzi inatakikana huku nje na ile upuzi haitakikani. Kumaanisha sasa zile methali wasoma maybe hizo ilikuwa part ya wazazi kutuambia hizi vitu, tukiendelea home wanatufundisha hizi vitu home, sijui nini asiyefunzwa. Hizo ni part zingine lazima kuwa chuo. So tukienda kule chuo tuna overburden nazo. Maybe ndio zinafaa tuwe overburden chuo because maybe zilikuwa ziko cut. Juu hii system watu ni kumaanisha kuna watu wanajua hii system vile inawaka. Ndio maana maybe hizo shule za masomo wanatoka saa 9.
Ndio maana hiyo step.
Sisi mwalimu anatoka na bado mnaambiwa mwende preps. Sio unatoka sijui 4:10. Ama sio unatoka 4:10. Mwalimu akitoka 3 3 kwa 3:30 ama sijui 3:30 bado mtaenda home.
3:30, 3:30. Amonde home sasa tena ni mwingie preps za jioni usome.
Mwingie preps za jioni. Sasa unaona hiyo sasa inakuwa mzigo ingine.
Wewe kama unaonanga mtoi anamka 5, si ati anamka 5. Basi ya chuo 5 ndio inamchukua.
Inamchukua.
Wewe mtoi anamka saa ngapi?
Ai, 4:30.
Na wewe utayarisha mtoi na wana hao.
Eh.
Wanakuwa wameamka wengine hata 3:30.
Okay.
Mimi naulizanga wale wasi, mimi niliunga chuo ya nini?
Hebu va polling station, sema polling station.
Sasa huko hata alikuwa anapiga kura pale bidii. Mimi na noma naulizanga, si. Jinsi mimi nilikuwa na mabeste wangu mababu.
Eh.
Nilikuwa kuna chuo kingine no, kuna chuo fulani ilikuwa inaitwaje ya Koma. Sijui kama ni elite.
Mm.
Buda. Mimi nikwambia mimi nikienda chuo 7. Sasa hiyo unajua beli ya chuo ina ring 7.
Eh.
Mimi mtaa iko karibu na hiyo area.
Eh, kwa hivyo kuna rauka sana.
So mimi natoka kijani saa ngapi? 6:30.
Eh.
Mimi nakwambia hiyo chuo watu wa nursery sasa ndio wanamalizia hiyo lap.
Eh?
Juu watu wa tulikuwa nao mimi class 8 kama hao na mimi niko class 8.
Mhm.
Nakwambia wa nursery, mimi nikienda chuo wa nursery ndio wanaenda hiyo chuo.
Eh.
Na mimi niko class 8 kwa gava. Na mimi naenda mtaa niunga bag hata sikajua kashaanza kutokea napiga hiyo lap.
Eh. Eh.
By the time bell ya chuo hii niko hapo tu, si hata niko nataka kujua time.
Eh, niko ndani. Eh. Eh. Eh.
Sasa wale ndio watu wa nursery walishia. Unajua watu wa class 8 wameenda, mabisa zangu wenye tulikuwa nao class 8 na tuko histo moja walikuwa wanaamka saa ngapi?
Ngapi?
Si 3.
Eh?
Sasa hata bwana anauliza ngaa, tuko nao hii mtaa bado tunakula.
Bado huko nje.
Sasa anashinda hadi hata mwamke 5.
Bado eh. Nje bado tuko the same.
Siona mwili wangu alikuwa anaamka 5 si wako, tuko nao.
Eh, kweli. Kweli.
Tuko nao kwa ground.
Kweli.
Hata hakuna shughuli wamepiga, tuko nao.
Eh.
Hii system hata wa mshento ya jengwara. Ina depend kama mko na maziwa.
Maziwa. At the end of it all.
Unaelewa? Juu kwani hata ni madoki wangapi wanamalizanga. Unajua vitu zingine tujiulize maswali. Unajua mimi hata nilikuwa nasema Kenya tumefika mahali si education system ina blow. Unaona? Kwa hiyo tulianza kusoma yani kama education system si tuko independence miaka chwani.
Eh.
Sasa ndio tumeanza kujua hii masomo ni monkey. Sasa hii wanajua kwenda college.
Si eh.
Sasa already kwenda college ni monkey.
Ah, hiyo si yeah, hiyo si pia.
Wanajua unajingisha kwanza kwa financial.
Bills zangu zingine ziko.
Kwanza hii kwenda college US watu washaanza cha kuacha kwenda US.
Kweli.
Hiyo shughuli hakuna.
Hiyo hakuna, hiyo ni monkey.
Juu ni dini najiingiza.
Population yao ishakuwa mob, design hata ukimaliza wira, huwezi pata kwani kuna hosi ngapi?
Mm.
Tuulize tu swali rahisi.
Kwa hapo
Kenya kuna hosi ngapi?
Mm.
Sai ati kila graduate wanatoka kama KMTC,
Mm.
anaweza ingia OC.
Eh.
kuna tukole twingi tunaachilia madoki.
Eh.
Paia unapata tu assume madoki tao.
Paia.
Sawa. Mimi hata labda ni mathematics wrong, but ziko ngapi?
Eh.
Haya, engineering works ngapi zinaendelea?
Njia ni mob. Accountings. Kwanza hizo ndo za thing ya waga overcrowded.
Unajua hata wale walisoma kitambo, masomo unajua ilikuwa inasaidia. Ndio kwa maana wazazi wetu walikuwa wanatuambia tuchambue. Juu time ma profession bado hazijajaa.
Ziko zimejaa.
Hazikuwa zimejaa.
Ofisi zilikuwa empty. Ofisi zilikuwa empty.
The early watu walisoma, mtu alianza kufanya kazi ya kusoma, ya kazi ya kuqualify na kusoma ma 1970 alikuwa na do sana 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 sana.
Mm.
Juu kuwa na hizo vitu. Sasa ziko zimejaa.
I think
Sasa ndio nauliza msee, unasoma journalism?
na bado swali mdogo.
Then ukiangalia kushikia mic, yeye je ndiye journalism.
Je, kuipiga.
Eh, maji. Na kuna channel inatokea.
Wewe umeenda hadi multimedia,
Melipa school fees kwanza.
umetumia school fees,
Wazazi wamefanya huko vitu hata hawajaifanya huko.
umebeba kamera zingine sijui za nini. Mungai anatoka huko na ka microphone ka Tecno ka 6,000 na kawaya ka 1500. Anaumua kila mtu hadi mwenye analipa mshahara huko. That's why nilikuwa naambia msee, education system unajua ni fraud juu ya nini?
Mm.
Hakuna kazi ya mtu. Unaona mtu ashi drop out class 8.
Mhm.
Mtu hata ashi drop class 8 na mtu yote anafanya profession yote ya kusomea kama pilot ama nini ama engineering.
Mhm. Mm.
Hakuna kazi mtu alishaifanya hadi degree, mtu wa class 8 hawezi fanya.
Kweli? Kweli.
Kwa tu wira moja yenye mtu amefanya degree ati yeye ndio peke yake anaweza fanya, mtu wa class 8 hawezi fanya. Nichagulie moja. Profession ya kawaida tu. Niambie pilot, hata ungeanza tu na hiyo.
Pilot.
Pilot kwani matajiri, si pilot ni kama nduthi.
Eh?
Ukijifundisha siku na tajiri anaendesha na pilot helicopter yake.
Eh?
Ndege.
Hakuna mali karatasi inaingililia.
Kweli. Ni skill.
Sawa.
Hiyo skill hiyo inafundishwa.
Tuingie hata engineering ama architecture.
Eh? Eh.
Sawa, ama foreman architect.
Tuseme wangu sema.
Si the same person.
Eh.
Kwanza kijana mwenye ali drop out chuo class 8 aende akafungua mjengo. But the time anafika 30 years na unamaliza degree yako atukuje kwa architect ama unaitwa nini wao wanakusimamia mjengo wa kusoma?
Samahani.
As foreman ni mtu hajasoma, si ndio? Hao foreman ni mtu unajua hiyo jina bado zinafanana na hiyo degree.
Eh, eh.
Ama ni architect ama mwenye tu anasimamia mjengo, si ndio?
Eh.
Check.
Nani mnoma?
Mtu ako na we alimaliza chuo, aliacha kufa, alienda chuo, aliacha kwenda chuo kwa 15 years. By the time afike 30, si ni miaka 15.
Amekuwa akifanya hiyo shughuli.
Sasa na wewe umemaliza 30 years ndio umalize degree, nani kuna experience noma?
Experience ako nayo.
Nani mwingine?
Mimi ndio
Kweli.
In short, maforeman tunajuanga ni wanoma.
amekuwa kwa kitabu.
Foreman anaweza kujengea keja bila architect.
Kweli.
Haya, nionyeshe field nyingine. Hakuna field msi ati amesoma hivi.
Sasa not unless tuseme doki.
Haya, law. Lawyer. Si tutulie tu kuja hata hapo kwa doki. Lawyer. Kuna watu wanakuanga jela wanachambua na wanajitoa. Unajua lawyer tu, siku watu wanakuanga mnapatanga huyu msi ajisomea law na amekuwa akipractice hadi wewe ufungwe.
Kweli.
Unapata kusema jifanya lawyer miaka mbao. Na ni kweli ndio kuna law firm.
Ni kweli?
Lakini naona hadi karatasi yote ya law. Yaani amesoma constitution amecram.
Ni mdomo tu mzuri. Na micram.
Ni theory. Hakuna place lazima unijue karatasi. Ile place lazima tunijue karatasi ni juu. Ni watu class wanaweza hii system inaweza hold tu watu fulani ndio wanaweza fanya hivi.
Ya tu fulani. Yeah.
Isipofinya hii karatasi itumike, ni wote mtafanya. Sasa ni nani atakuwa? Ni system ya mlami.
Ulikuwa kuja hapo kwa doki.
Kwa doki sasa kuchinjana.
Sasa hata kwa doki ndio pabaya. Sasa hiyo kwa Afrika hata ndio mbaya. Juu. Sawa. Si mnasema ati
Hey, ukirudi kwa Africans by the culture ndio mbaya.
hapo ndio hata noma zaidi.
Sasa ndio kuna walikuwa wanatumia miti.
Wanywaja so goja acha. Huyu mtu scientist wa mlami ndio ajue dawa fulani inatumika kwa mti fulani. Yeye ni kuchambua amechambua.
Alienda shule.
Sawa. Madaktari wa mitishamba wengine huku kwa hizi vitu wenye tunaita wenye ukweli madaktari wa mitishamba. Unajua daktari wa mitishamba si mchawi. Yule ni mtu amezaliwa na hiyo kipawa. Ati watu wanazaliwa yeye need before mkoloni akuje, mlami akuja kuwa na mahosi.
Ya kujua miti.
Kwani walikuwa wanaenda hosi wapi?
Mahalusi hata ikuwa.
Kuna
Juu mko na knowledge ati hii mti inaweza do hivi, hii inaweza, yani ni basic, kila mtu ako hivyo.
Yeah.
Sasa sisi tulinyang'anywa knowledge yote, inaachiwa watu specific ndio tuweze kuwalipa. Yaani kile wewe kila mtu shosho yako ukaushampata, umwambie mwana tumbo ndio anaweza kufunga mahali saa hiyo
Hata mbio.
alipiga shughuli fulani tu.
inaisha saa hiyo. Yaani zilikuwa basic knowledge.
Kweli.
Anachukua matawi.
Sisi tuko kwa civilized, tukaonyeshwa pills.
Tukimuna kichwa kidogo mara moja.
Watu wa kitambo walikuwa wanajua mti tu direct. Before hata tuende kwa daktari wa mitishamba, daktari wa mitishamba ulikuwa unaenda ukiwa umegonjeka zaidi, ile serious.
Sasa ni serious.
Ati hizi kuumwa na tumbo, sijui mgongo,
Unahara.
hiyo mama yako anamwambia fanya hivi. Hata wewe unajua tu ukisikia brother yako kuna fanya hivi.
Hata unajua unakimbianga unachuna kamti fulani unachemsha.
You know? So ikifika hapo hata ndio mbaya zaidi. Yaani nakwambia kuna kitu mtu hajasoma na mwenye amesoma hawezi do.
Hiyo mimi naitikia, hiyo naitikia.
Fallacy. Hiyo ni fallacy. Hiyo asili.
Hiyo tumekubali. Ama pia tuambie mtu anapingana na hiyo opinion anaweza tuambia.
Ni kweli unajua.
Hapo kwa comments.
Sisi amini unajua sisi tuko jaba. Mimi najua jaba. Na kwanza leo sijafika bei.
Unaweza tu prove wrong. Karoli maybe anaweza kuwa pia ni jaba imeshika.
Ni jaba imeshika, tuchambulia tu hapa ni stori za jaba. Hii pia uko na idea nyingine.
Unaona ni stori za jaba. Mtu tu ni proof wrong unajua.
Pia
Tutakuwa nachocha sana. Unajua pia ukiacha mtu wa jaba bonge sana. Yaani ukimsifu?
tupa kitu mimi naingia mchanga.
Ama ni
Ama namna gani? Ama sio hiyo, kwani mnaangalia hivyo? Kwani Jim Gema akisifiwa?
Mjaba.
tembo litie maji.
Ile ya sharti iname.
Na kwa jaba.
Leo. Mwalimu wa Kiswahili hayuko, angekuambia hiyo.
Hapo Kiswahili leo hayuko.
Mimi hata sasa nilikuwa nasemaje? Hata nimeangalia hivi nakumbuka hata ina shit. Hizi hazina kitu. Nimekumbuka hata headline ya leo. Hii kama tupate hizi pombe. Bwana leo vijana
Wamesema nchi ni walevi.
mbaya.
Na tukauliza hii swali ni nikatukulia hata bado tuko kwa hiyo topic tulisema ni sisi wa Kenya tunapenda sherehe ama ni kitu tumebuild hiyo nayo. Maluta maziwa zinapigwa kila mahali. Aluta tena kwa sasa si ajabu.
Hiyo story by the way ni serious.
Mimi hadi ilifika.
Hata ni ngumu kuielewa.
Aluta si ajabu.
Unajua mimi nilifika mahali nikachanga kuongea vibaya juu ya biashara za pombe. Unajua nini? Kila saa nikiingia ujamaa hivi. Nakuja nasema, sasa huyu amefungua kando ya huyu, hii ni fala gani?
Kama ni waziri, lack of ideas, duplication ideas.
Unaelewa? Ni kweli. Unasema hizi zitakuwa hizi zitaanza kwa ziko moja ni zitaanza kuangushana. Unajua Mirema siku hizi unaanza kipaji kidogo bure.
Ndio Las Vegas.
Hema container full tei songe.
Joint.
Sasa ndio kusema ai hizi hii itakulia hii ingine busy hivi.
Eh.
We hadi wa leo hizo busy zinapigika na
Mbaya.
Unasahau
zinaongezeka.
Mbaya.
Mimi nikasema story ya tei tena kuongea vibaya.
Pewa Street. Hata unasahau kulikuwa na Mapewa Street.
Hata siku hizi ni kama wanazishikanisha, hata ni kama wanaamua tuende hapa tuweke tuzishikanishe zikuwe hivyo
Wallahi mimi hata hivyo. Mimi naambia msee mjini mademu wako tao. Tao watu wanakatanga sana. Mchana ni mademu.
Ni kwa nini?
Siku hizi unajua kila mtu anakata.
Eh, by the way, siku hizi ni watoto tu.
Hata mademu wameiva unawapata backstreet. Unaona? Siku hizi kila mtu anapiga. Hata mademu sasa siku hizi ndio wanapiga.
Kakota yake.
sana
Serious.
Unaelewa? Kwa hiyo tudemu tudogo unaona, tu tudemu tuyangi, unaona? Hao wanapiga.
So nchi yetu imekuwa alcoholic kama nilijua tu tuna time mob ama nijua tuna
Mawera bado unaona free time.
na bei inatoka wapi ya kubuy hii?
Ndio hata iko sangi, kwani si unajua hivi vitu?
ama pia ni pressure.
Do ya drage.
Kama wanasema ni pressure. Like if sasa ati venye maisha imekuwa ngumu unaenda ati lakini
Sasa tudemu twa kule tuko na pressure gani? Siku ni tao unaona kata ni mademu wa hizo makule za tao.
Na
Tudemu tupienga ama tudemu tudogo tu.
hao tu ni kujibamba
lakini general hiyo gazeti imesema hivyo inasema
Yaani hata generally bado hata hiyo form ya kuacha hata stories za stress bado watu hata ya kujibamba yenyewe watu wanapiga bado mob.
excess.
Kwa hivyo ni lifestyle yetu kwa Kenya. Tuseme hii ni lifestyle.
Sasa
Si tunapenda.
jika lifestyle bado.
Jukaa Luta sasa. Aluta si ati ni ya kuchana siku hizi sana. Unajua kuchana Aluta ilianza na kuchana nikijua hivyo. Na kuchana mimi hata nilikuwa naona saa nyingine ni poa, unajua saa nyingine hata mtu anaona kaa Aluta ya kuchana si mbaya. Ni kama unaona ni kaa better kushinda wengine. Lakini sasa siku hizi hata Aluta ni Aluta ya tei. So ni ganji. Na hii ganji inatoka wapi?
Watu ganje starehe wajeikosa. Unajua ganje starehe juu ni kitu unataka na ni kitu rahisi na ni starehe na ni the easy it is na inatoa starehe, the easy utafanya. Si unaelewa? Mimi hata form yangu si hata ni juu ya tei, juu ya ati starehe. Mimi ndio unajua sasa ubaya wangu mimi naingianga na hizi vitu deep kidogo. Naulizaje? Tuseme tu kweli. Okay, kwa wines. Hata TRM ama Lumumba Drive ama wapi. Upate Waswahili, upate wasi kama watano wanapiga tei hapa ama wanne. Simama kwa wines ama whatever wanadu. Watatu wa kwa wasi watatu. Niambie ni kabila gani probability?
Wale wako na wale kwa
Si wanaweza kuwa ni wa tribe, acha tuache kutumia ni wa tribe gani? Ama tuache kutumia tribe. Tutumie wasi tribe ni jina ya Kilami na mini three tribe watu moja, tuache mambo mob. As in si ni wa kabila gani?
So nataka kusema Wasapere ndio.
Si ni kitu basic.
Of course.
Ama
Lakini so no, okay, na tukirudi kitu tuiangalie hata more deeper. Inaweza kuwa hizi vitu bado zinatufuata kutoka kwa more deeper grounds huko nyuma yetu ama.
Story ya tei. Si venye watu hufikiria mi personally. Juu mimi ni msee wa culture.
Hebu tuende,
Mimi siangaliangi na
macho hii ati ya tu.
sisi tujue culture. Mi by the way nikisema culture, sisi nijue culture. For example kitu kama tei. Si tei tu hivyo venye unaiona.
Yeah.
Ndio kwa maana nimekuulizaje utapata ni watu wa tribe gani wanakunywa tei for the sake of using tribe.
Yeah.
Si ni Wasapere?
Kweli Wasapere.
Mbona ni hawa si?
Bado kuna vitu zinatufuata huko nyuma. Na matei.
Wewe ni Msapere, si ndio?
Yeah, mimi Msapere.
Hadi mademu.
Eh?
Yeah. Ukipata mademu wawili, ukipata tu mademu kwa club pale wamekaa hivi.
Watano, wawili, watatu wanaweza kuwa Sapere.
Most definitely.
Yeah.
Kama kwa mademu tano, least wanaweza kuwa ni Wasapere ni watatu.
Tatu, kweli. Bila aibu.
Na ni kitu inakuanga.
Eh.
Juu mimi sasa nimekaa kuona tei, si tei, ndio kwa maana tupeleke msee.
Na mbona ulikuwa unasema na mbona kuna reason.
Si
Yeah.
Ndio kwa maana hata ukipeleka mtu, ukipeleka hata mtu aje rehab. Wewe si unaona watu wamepelekwa rehab?
Ni mama.
Tumekuwa nao mtaa.
Yeah.
Wengine hata rehab sasa itoshi na bado tuko Qatar.
Haitoshi. Eh.
Rehab inabidi.
Iongeze.
Hii rehab imebidi imekuwa mo.
Tukute hii area kwanza.
Sasa hapa ingia rehab nyingine ukifanya ngawira. Wasi wengi nao wanakataa.
Eh.
Wasi wengine nao wanakuwa ni matei.
Eh.
Unaona? Haya. Huyo msee hata umpeleke rehab inatoshanaje?
Lakini usichome watu wanaenda Qatar, wengine pia wanaenda mboka.
Kwanza wasi wengi wakienda ni wera.
Wengine pia si rehab pia.
Kweli. Ai. Sijasema.
Hatujasema wote.
Mimi sijasema wote.
Very right.
But Qatar, watu wakienda Qatar mara moja inakuanga juu ya si uso.
Kukosaka kitu.
Wengine wamechoma mtaa sana. Mkono wako anakutafutia mboko ya kwenda Qatar, ni kweli ama ni uongo?
Akaambia sasa ndio kufukuza kwanza na hii company ya mtaa.
Excel.
Wengine wanakuanga wameenda exile.
Eh.
Umepigwa Excel kidogo.
Sawa. Wengine ni exile ya TI. Kwani wangapi tumekuwa nao mamtaa? Tuache ile story.
Hiyo tunajua.
Wengine pia ni Excel ya Mamorio. Wale Mamorio mko nao mtaani, unaonekana nyapa hakuna mahali
Wengine tu. Kweli.
Hapo hakuna program.
mnaenda. O, la dawa tu labda uondoke.
Sasa kama hata umeingia hiyo story vizuri. Wasi wengi wanaenda Qatar, wa Nairobi, watu wamezaliwa Nairobi wanaenda Qatar. Wengi wao ni usu.
Mm.
Hata ni uso na Mamorio pia.
Watu wanaenda wera Qatar ni watu wa kukama.
Mm.
Watu wametoka Maocha ndio wanaenda Qatar kweli kufanya wera.
Kweli.
Hao wengine wetu tukienda maboyka wetu wa mtaa. Ni kwenda tunatoka kwa kwenda kusafisha.
Kweli.
Haya, huyo msee ameenda Qatar. Hao mwingine anapelekwa di rehab. The more unapelekanga msee rehab, the more anatokanga akiwa wasi. Watu wengi wameenda rehab, watokangi wakiwa BA. Wewe unapeleka msee juu ya TI, rehab anafundishwa. Anapatana mori huko.
Eh.
Sasa anamuonesha ngwai.
Anamuonyesha kusurvive sasa.
Sasa anamuonesha ngwai.
Hiyo mtaa.
Anamuonesha sasa huko juu.
So ndo pombe. Pombe eh.
Acha, salamu.
Bado uko sawa.
Si wacha na TI unajua unanuka mdomo kupigwa watajua.
Eh. Eh.
Chomanga ngwai. Sasa anaonyesha wengine.
Lakini sasa Easter
Sasa rehab ni sehemu na kwenda jela. Wewe unapelekwa jela juu ya kutumia tenje. Ama juu ya kuiba.
ni ako katabia.
Wewe unapelekwa jela juu ufala, yani ka mistake ujinga.
Eh. Eh.
Ama unaweza kuwa umepelekwa hata rumande inda.
Eh.
But ukiwa huko umepata na Mungu sasa mwizi wa bunduki. Sasa kwanza wewe ati unapelekwa na ngori gani wewe? Acha ufala.
Do some growing up bado.
Kuja nikuoneshe kazi hiyo ni mtoto kuna.
Kuna
Sasa huyu mtu ameenda rehabilitate hiyo anatoka mjua was.
Ah, kuna shughuli hata zingine.
Sasa kumbe alikuwa ameanza ndogo.
Mimi yangu hata ni ndogo.
watu wana line.
So watu wengi wakienda rehab wasaidikangi. Juu ile TI kwa Wasapere specifically, mimi sitaongea juu ya watu wengine.
Mm.
Specifically inakuanga ni kama zile unasikianga generational curses.
Okay.
Na bado tei kwa Kisapere yenye ni Moratina inatumiwa kwa seremoni muhimu sana za Kisapere.
Mhm. Okay.
Na juu Wasapere wengi waliacha culture, watu wamesahau. Hawaitumiangi. Wanaweza fanya ceremony, for example, wacha tutumie ceremony rahisi kama Ruracio kwa Kisapere is the biggest ceremony kwa Kisapere.
Yeah. Yeah.
Ruracio kwa Kisapere lazima umetoa ili inafanya nguo si juu do na Ruracio si siku moja.
Mm.
Kwa Kisapere yani inasemeka ngo Ruracio ishangi.
Yeah, ni kiara.
Kujuana na watu wengi itawaisha. But kuna zile process za ufano za kusema yenyewe ni hizi ndio pillars za Ruracio.
Yeah.
Kitu fulani na fulani. One of them inakuanga ni Moratina. Ni lazima watu
Watakunywa.
unaelewa?
Na kuchinja.
Moratina kwanza tunaingia story ya tei.
Ati, yeah.
Si unaona mali tei imepatikana hapa kwa Ruracio.
Yeah. Yeah.
So utapata another place watu wakitairi kwa Kisapere. Ukitairi your uncle, the elder uncle on your, the elder brother on your mom's side, your uncle on your mom's side, the elder one on the male children, manko zako.
Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
Huyo ukifanya initiation unafaa before ufanye uende umuombe ruhusa, hiyo ni culture, na umpatie tei.
Mhm. Mm.
Eti
Sasa unaona hizi station mbili ya kutairi, ulikuwa unafaa upatie anko yako tei.
Umeziepuka. Tei. Hawakufanya hivyo.
kumpea.
Watu wengi tumegrow Nairobi.
Eh.
Sasa mimi nilipelekwa Musa Gitau.
Mhm. Yeah.
Mimi sikupelekwa, best yangu alipelekwa Musa Gitau.
Eh.
Mimi nikapelekwa hapa Aquinas.
Eh.
Hiyo hapa PCA Church.
Na ceremony ikaisha.
Wiki moja kule una hold hii jioni budako anakujia after one week, di fulani budako anakujia kitu unakuli.
Na certificate za upuzi.
Hata kama bado kuna wenye wanafuatilia ati hiyo kidogo na mauncle bado wapelekangi TI.
Hawatapeleka.
Same, kuna hata wenye
Hata kama ni mtaani, hata kama kwenda church, hata sikuenda hata church, lakini bado hakuna, sikumbuki mahali niliambiwa tipeleka hii.
yeah.
Yeah.
Unaona?
Hata inaweza kuwa bado hata kuna wenye
But do ulikuwa unaambiwa unamguzisha. Sasa unaona
leo hakuna mali na kauntingi juu.
sasa unaona sasa we, sisi watu wameichukulia wanapeana do. Ati unapewa bao mbili, unapewa do fulani, ndio wewe mama guo mama guo.
Unaona? That's why nilikuwa nasemaje? That's why nilikuwa nasemaje? Tei kwa Kisapere nimekuambia tu rahisi, for example imeanza station mbili ya kutairi na ruracio. Hapo tei unaona kama zinatumika na ni lazima zingetumika. Na ni tei specific moratina. So usipotumia venye umesema hata story ya do, unaona kama ruracio hata utoe hata 10 million.
Yeah.
Kwa kina huyo dem ukuje upatie hata 20 million. But kwa hiyo sherehe hamkumuaga moratina na hamkukunywa.
British.
Hapo kuna sherehe.
Hakuna hiyo shughuli haijafanyika.
Hapo hujaoana.
Null and void. Itasemekana mko na deni ya tei. Sawa.
Yeah.
Kwa culture sasa mko na deni ya tei.
Yeah.
So wewe vile tulitairi huko Nairobi na vile tulitairi kwa kawaida. Sisi tuko na deni ya tei watu wengi. Hiyo ni culture ya Kisapere.
Sana, sana.
So nikisema watu wengi wa Nairobi 90% vijana, hata si Nairobi peke yake, hadi Wasapere in general, kulingana na culture yetu ama culture ya Kisapere, watu wakitairi wanafaa kupelekea nkwa yao pombe.
Hata si
Kwa hivyo watu wengi wajapeleka. Kwa hivyo hapo deni number 1 inaanza hapo. Uko na deni ya tei.
Okay.
shughuli yote inaanzia hapo.
Okay.
Sasa hata wenye inachapanga watu wengi ni hiyo ruracio. Nilikwambia ruracio is the biggest ceremony kwa Kisapere.
Yeah.
Kwa hivyo nikusemaje? Step fulani isipofanyika kwa hiyo ruracio. Unajua watu siku hizi wana replace na paper money.
Yeah.
Hakuna siku paper money itafanya kitu yenyewe. For example, kitu ceremony yenye damu lazima ingemwagika ya mbuzi. Hakuna siku pesa ita replace damu ya hiyo mbuzi.
Hakuna data replace. Yeah.
Una understand?
Yeah.
The same way huwezi replace mtoto wako na pesa.
Kwa hivyo kama ni kuchinja ichinjwe, ni kuchinja.
Lazima uchinjwe.
Hata utoe 10 million na mbuzi zile zinatakikana ni 5 peke yake. Na huyo hata ulienda ukatoa hata 10 million lakini kutoa hizi mbuzi, hiyo story ni zero.
Yeah. Yeah. Lakini watu wanasahau hiyo shit.
Siku hizi ration ni biz, unaona?
Yeah.
Sasa tukuje hapa sasa, si hujatoa? So watu wengi wakunywangi. Na sasa wafanyangi hiyo moratina. Sasa unaona? Na bado kuna watu wengine wanasema wameokoka. Mimi naweza taka kwenda juu najua culture.
Yeah.
For example nikwambie mimi na for example tuseme mimi najua culture, nimepata na kademu. Nimeenda kukamari. Kwa hiyo mnapata wameokoka sana.
Yeah.
Unaona wameokoka yani na wakunywangi tei kulingana na wokovu, ni kulingana na church.
Pombe.
Na hiyo ni sawa, si hatuna noma na watu wa church. Na ni kweli kulingana na church, kama hiyo church kunywangi tei, si ndio?
Very okay.
But number one, hata uko church, uko ACK, uko PCA, uko Catholic, kitu moja usisahau, wewe ni Msapere. Unajua umebeba damu ya Kisapere ama damu ya tribe. Wewe ni Mtaita, wewe ni Mkamba, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mpokot, wewe ni Mchaga kule TZ, wewe ni nani, wewe ni Masai.
Yeah.
Apart from wewe kuwa Masai, as in apart from wewe kuwa MPC ama nini, kitu number 1 unakuanga wewe ni tribe yako.
Yeah.
Ni kweli?
Kweli, kweli hiyo.
Bado ni
Ati ukipatana na kadem sasa mama yako for example, ama dem ama sister yako akiwa na ball, haujui baba huyo mtu huyu. Tuseme for example, utakwambia baba huyo mtu huyu. Lakini unajua sister yako na ball. Ukijua sister yako na ball, tuseme ni Mkamba for example, ama ni Mjaluo. Sister yako akiwa na ball, automatically unajua nini number 1? Haujui
Haujui baba
hujui kama ni dem ama ni boy, ndio hujui hiyo.
Na hujui baba mtoto unasema tumjui.
Hatujui baba mtoto.
Very good.
Kitu unajuanga ni nini?
Huyo mtoi ni Jayaka ama Mjaka.
Mtu ni msapere.
Ama mtoto.
Yaani ama ni kama
Kulingana na
Na hiyo tribe yake.
kulingana tu na tribe.
hiyo ndio kitu utawahi acha kwa hii maisha.
Hiyo unakuanga tu.
Hata mseme sijui nini.
Hata kwani una expect aongee nini? Kwani huyu mtoi akizaliwa una expect abonge nini?
Hata naweza zalio, hata ina noma.
Na ndio maana nasemanga lugha ya mama.
Hata ina noma na hiyo.
Mama bro, si ya baba juu tujui baba.
Hata ina noma na hiyo, unaweza hata mtoto, sio ni mjaka, si yako US.
Okay, sisemi hivyo ati yako US ama nini. As in like sasa na lugha kwani ataongea okay, mtoi tuseme dem ni Mkikuyu. Tuna expect sasa huyu mtoi Hatujui mzae wake, si ndio? Kwani mtu wetu tunamuita nini? Si automatic,
Hata jina ya Kikuyu ndio mtu
Tamwita jina Kikuyu.
si automatic, si ashakuwa
So tumeagree tribe huwezi hepa.
Eh.
So watu uko kwa PCA, ukuwe Katho, ukuwe nani, ukuwe Muslim, ukuwe nani, number one, wewe tribe yako ndio huwezi hepa. So kama huwezi hepa tribe, hata kama uko kwa church wakunywi tei, na ruracio ni changa tei.
Lazima upige kiasi.
Ni lazima.
Hata kuwezi kosa watu.
Ni lazima ile ya
Hakuwezi kosa watu. Wajua wacha tuseme tu kweli. Family hata ikiokoka, haikokogi hata kuna mango, unajua kila mtu kosa.
Hata sina noma na hiyo.
Eh. Eh.
Kuna watu specific ni lazima
Eh.
Sasa hiyo ski, lakini ni ukweli iko hivyo.
wakunywe. Umeelewa?
By the way iko hivyo cause hata si kama kwetu home kuna wasee washaokoka, si ndio?
Eh.
Hao wasee hata iko ni gongona gani? Sidhani wanaweza piga tei kwa mdomo.
Mm.
Hiyo mratina.
Mm.
Juu yao wanajua.
Si unaona hiyo ratio, kuna watu wengine watakunywa, lakini
Eh.
But
bado usisahau si wenye walikuwa nafaa
Okay.
alikuwa anafaa kunywa.
wakunywe.
All right.
Ratio ni ya familia fulani.
Nimeget.
So unaona wakikata kukunywa sasa hapo ndio inaingianga. Inasemekana tena mko na deni ya tei.
Sasa inawapiga kwa familia yenu.
Okay.
Itawarudilia ama
Before hata tukuje sasa hapo.
Mm.
Sasa si unaona mko na deni nyingine ya tei, nyinyi ratio mkunywa tei ya Muratina.
Mm.
Na kuna mali Muratina ilitumi.
Mhm. Into
So ratio ilifanyika, lakini hiyo ratio kuna deni ya tei. Sio maanisha hivi. So tunasikia hata Biblia, tutumie hata Biblia. Biblia inasemanga hatutafikishia watoto dhambi za mababa zao to the fourth generation.
fourth
the generation.
So hapa ni nini mjafanya?
generation,
Si hamna mjakunywa tei.
Mm.
Culture najua mmeoana nyinyi, lakini hamkutumia Muratina culture sapere.
Yeah.
So nyinyi hapa mko na deni ya tei.
Yeah.
Kwa hivyo deni ya tei itapata nani? Either watoto wa either boy wa hiyo ratio ama
hata fourth.
Mm.
mtoto wake ama mtoto wa mtoto.
Mm. Ama mtoto wa mtoto wake.
Hata utapata sasa wewe unakunywa tei, kumbe hujarashia hata bado.
Ni
Kuna walevi na wajarashia.
Eh.
Wanakuwa wakilipia nani?
ni madhira.
Baba zao. Utapata babako akurashia poa, kumaliza kutumia Muratina, so wewe utakunywa tei.
Okay. Yeah, akumaliza. Mm.
Mbona unapata mtu uko tu tei tei tei, mnashindwa rada.
Goodness. Goodness. Mm.
Hata umpeleke rehab inatoshanaje?
Hata ikuwe nini
Hata umpeleke pasta ekelewe mikono, pasta ekelewe mkono, pasta mwingine akuje ekelewe huyu mwingine mkono, sasa ni mapasta, hiyo
Yeah. Yeah. Yeah.
mnashindwa ni nini?
kitu haiwezi mtoka juu nakwambia iko kwa damu yake na ni deni ya kufikishiwa. Unajua watu wajiulizangi juu watu tulianza tukakuwa tukachukua Christianity tukaachana na culture, si ndio?
Mm.
But hii culture unajua ndio watu waheshimu, walikuwa wanaijua venye inafanyanga kazi, iko na masheria.
Mm. Mm.
Ukifanya hivi kitu fulani itafanyika.
Tafanyika.
Sasa wanadhani juu ulienda Christianity ama ulikaa European akatupeleka Christianity ama so watu wakadhani hizo vitu zilisha hivi. Ati ya Christianity kweli kunafaa mila yenu inafaa itumie vitu fulani ukifanya hivi
Yeah. Alijua uliokoka. Uliokoka ni zao tradition. Eh. Mtaratara.
Hiyo ngori iliisha.
atilisha. Sasa ndio nawaambianga kama iliisha, si hata wasafiri yenye wengine wachatana na rorashio.
Mm. Eh, wasir eh.
Basi
Si kama Muratina ni mbaya kwa Christianity, lakini kwa kiculture yenu si mbaya.
Lakini kwa kufanyaje?
Si hata hii Juliata ni mbaya kwa Christianity, si wachana pia na rorashio juu ni mbaya.
wachaneni na Russia.
We. So kuna waga selective.
Ndio kwa maana tuko hii system ni confused. Sisi tunafanya harusi tatu.
Tatu.
Mzungu anafanya harusi moja. Mhindi anafanya moja. Waafrika first of all tunaanzanga na rorashio, unafanya church.
Kwa ratio.
Tunafanya harusi tatu kama watu confused. Tunafanya rorashio, tunafanya ya kanisa ya Jesus, tunafanya sasa ile ya serikali.
Mhm. Eh. Eh. Na bado una sign ya gava. Shit.
Hebu niambie watu kama watu confused. Juu mko huku mko hamko sure. Unaona?
Ambaye kosea kila mtu, ambaye kosea nini tradition, ambaye kosea Yesu.
Hamtaki kukosea hamtaki pia kukosea Yesu na kavaji lazima pia.
Eh, na eh.
So mnacheza
Unaona? Hatuko confused. Juu huyu hataki kukosea religion.
Eh.
Na bado hataki kukosea culture.
Yeah.
Unaona?
Well, hiyo ni tight spot.
Anafanya zote. Funny ni unajua tuko confused, mbona uzikangi mara mbili?
Mm. Kweli.
Uziko na church, uziko na culture,
na chachu zikuwe na kuna
Tradition.
na bado uziko na serikali.
ziko tu na jamu kanisa ama whatever.
Kanisa. Na hiyo inafanyanga watu wengi hata saa zingine mji unaonanga.
Mm.
Moja tusiingie hapo. Bila wanaendanga hata tusiingie tu hapo sana.
Eh,
Iko tu sawa.
eh.
But unaona sasa story ya TI, hiyo ni ya topic another day. Hiyo tukiingia itatupeleka ndani sana. So unaona story ya TI, Story ya tei hata tufanye aje? Hii kitu inaweza solviwa na systems ama mechanisms ama ati programs ama ati sijui nini.
Moto.
To get straight na tusidanganyane, ni wasapere wanakata.
Na hiyo story ya pombe, hiyo story ya pombe.
Hiyo tushaijua.
Sawa? Hata tukisema
Higher percentage.
kwanza watu walewi.
Hata shida ni unasikia
Wajiri walewi hivyo.
yeah, hata Murang'a ndio kulikuwa na hiyo mambo ya nini sijui huku na huku Central.
Basi ndio zilikuwa mob
Unaona?
Zinafungwa.
Ukisikia hata cost ni drugs, si alcohol.
city ni madrug.
Yeah.
Alcohol iko hapa Central.
Ni kweli.
Number one, kwa hivyo tumenotify na kitu hatuwezi ruka ni wasapere. Kwa hivyo tukubali hapo, tujue kwa nini ni wasapere.
Kweli. Hiyo tumekubaliana. Yeah, kwa nini inatusumbua? Kweli.
Hivyo tu tukijiuliza kwa hiyo kwa nini, pengine itakuwa true.
Tutatatua. Na ni kweli, kwa sababu nimeona nani DP anashinda akifuatia kitu sana Central. Hajaenda kitu kingine kuhusu alcohol. Na ni sad sana. I think tukienda back kwa tradition inaweza tusaidia sana. Tukiamua tu kila mtu atafute ukoo yake, inaweza saidia sana wasi kuendelea mbele.
But hiyo ni pande, okay, you know, hapo umeongea na wasafiri peke yake. So unaulizaje kwa hizi tribes zingine? I guess pia mambo ya
Unajua mbona tumetaja wasapere pekee ni juu ni tei.
yeah, oh.
Yeah. Tei inasumbua wasapere peke yake. Kwa hivyo hiyo ni ukweli.
Hiyo hakuna
Na tumesema tu ni
na hata vile tumefanya stats ni hivyo. Kwa hivyo kwa watu wa 10, watu wa 8 ni Wasapere.
wewe si hata unaendanga ukiwa Risa ama ukiwa TRM ama ukiwa wapi? Ukiwa kwa wines mnapiga tu story na msee, chances za msee kuwa msapere.
Ni very ni automatic.
Hata nimekumbuka kitu kingine. Kuna kitu kingine tulikuwa discuss hata kabla tuanze hii cast. Ukiniambia ati ni joints ngapi ama ni sports ngapi zinajua za kabla yenyewe mahali pa kuchill. Kama mimi bado sijui, mimi najua tu mahali wengi mahali watu wengi hujulikana kwa Wasapere. Kama kizi ni ya kabila gani?
Automatic ni
But unaona nikisema hiyo kitu, nikosema na financial side, nikosema na positive side. Ati lazima hawa si wakuwe na do sana hadi wako na mairia za kukata
Za kukata.
stretch mzima. Unajua ati unapata hizi club zile za mugithi jali
Zote zote na zinajaa.
wako sure customer wao wa gani. Na si ati bypass, nikikwambia bypass tu hapa Kamakis. Bypass nimeenda hadi huko kutoka Ruai
Yeah.
ingie hii Kiambu bado ile nikiendanga bado tu.
Bado tu ni masapu wasa.
Hiyo nayo nilikuwa nasema na positive side story ya kido wenye do iko.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nilikuwa nasema on a positive side. Sasa hata ile story nyingine nilikuwa nataka kuuliza. Ama hii story tu inaenda kuingia tu na hiyo story the same way na Putei. Before tuanze hii podcast kuna mambo mob ime happen nini?
Yeah.
Shakahola.
Yeah.
Nyingine meji ime happen ni mwaka. Before Shakahola ni mambo gani yamefanyika hiyo?
Shakahola nini ingine imefanyika hii mwaka? Kwani mwaka imeenda haraka aje?
Kitu tu imefanyika meja. Shakahola ndio meja. Kuna event kubwa imefanyika. Watu wa ile Pumwani University walianguka na basi.
Hakuja kitu fulani, kuna kitu meja ama kuna kitu.
Kuna vitu hatuwezi, ni vile tu sasa hatuwezi kumbuka. So acha nitumie hiyo Shakahola.
Yeah.
Niko naona press interview fulani ya Eve Mungai. Mwana interview boy fulani. Huyo boy ni kama amefanyia research ya Shakahola sana. Sasa anadai ase kama Ezekiel, si ni Ezekiel ana mada kwa mada. Ama wase wadai at in the hands of Ezekiel as such venye watu tunasema. Ama tuseme tu
Kwa hiyo Shakahola si hosi first of all.
tukuje vile mimi nilikuwa nasikia akisema, unajua mimi nilikuwa najuanga Ezekiel alikuwa na anaitwa Ezekiel Mackenzie alikuwa na starve to death.
Mackenzie.
Hiyo ya starve to death kuna hao Mackenzie. Tuassume huyo msee venye alikuwa anasema. But hao watu wote wanatokana kwa hiyo shamba ya Mackenzie, ya Shakahola, si wote wa Mackenzie. Kuna watu bado wa huu mchango mwingine. Wacha tu for example, wacha tutumie tu hiyo jina juu tuko sure sana.
Ezekiel. Na tuko sure,
Je, jamaa mwingine.
yeah.
Na huyu jamaa mwingine, sisi hata alikuwa wa direct. Huyo star, huyu mnatoa msee wenyu kusi. Apparently story ya Ezekiel ni watu wengi wanajuanga au kuonesha wasee. Wasee walikuwa wanajua ati huyu Pastor Ezekiel anakuanga anaponyeshanga wasee wengi.
Akona kipawa.
So ni wase wengi, sisi by the time nakuja kwa TV, sisi wase wengi hatujui, tumejulia ring hapo.
Sasa story ikiishaisha ni mtu wa kitambo hata.
Yani stories zinakuja ziki. Hata tumekuja tukijua, mimi nimejua Ezekiel miezi kama 2 before hata ngori itokee juu church yake imekuwa big. Kuna part fulani nilikuja mimi nilijua Ezekiel nayo akiinterview kijana fulani. Kijana fulani akamgoja yake kale ka brown.
Ule adredi. Nimecheki hiyo pia.
Haya. Ezekiel ati nyinyi mnatoa mtu wenu mgonjwa husia kwa hali mahututi. Unajua watu wengi wanarudingi kwa religion. Sasa zile do imeisha.
Kweli.
Sasa zile mmetumia do Kenyatta, Kenyatta imewakula do. Hizo mahosi bigi.
Imeshindikana.
Ndio mnaonanga Mungu anaweza waponye.
Anaweza ponyesha.
Sasa nyinyi mnatoanga mtu wenyu akiwa critical mnamkimbisha kule. Wanaanza kudebiri kwa line. Unajua ule labda utapata mse kama ule
Juu mshamtoa kwa treatment kwanza. Mshamtoa treatment.
na si huyo si mapasi apparently nasikianga ukianza kuponyeshwa na nguvu za Mungu na unaachana na da.
Na dawa.
Kwa hivyo mzee time yote labda anaweza enda wiki mzima kule before atapatana na Ezekiel, kwa line kule analalanga kule anadedia huko. Before hata afiki maombi, unaona.
Afikiwe kwa maombi.
So ase apparently sijui kunaendaje, wengine wanazika nguo sasa huko Shakahola tuseme. But sasa mimi story yangu iko huko. Story yangu ni wasi wengi wame lose hope sana. Yaani una imagine by the time unaona unagonjeka, una for example umepata cancer, umepata HIV, yani hizi magonjwa terminal ama lifelong diseases. Imekula do. Kama wanadidivi wengi nikuulize, na wameenda kuseek treatment na huko ni kwa Ezekiel peke yake na church zingine hatujui.
Na kwenye gunia kujalipuka.
So ni watu wengi ni wasik saa hii. Apparently saa hii watu ni wasik wengi sana na hizi magonjwa critical, hizi ugonjwa terminal diseases. Saa hii ni mingi. Na saa hii ni mob, na kuna maybe kuna reason, unajua nakwambia kuna kitu ina accident ama coincidence.
Hakunanga coincidence.
Hakuna coincidence. Sasa hivi wasi kugonjeka hivi wengi kuna reason. Una get? But before tusiende mambo deep sana. So inamaanisha ni wasi wengi wanasikingi God dakika ya mwisho. Umetumia do, umeuza building yako,
Yeah.
umeuza hadi kwenye unalalanga, ama hadi keja yako sasa una rent ndio uweze kuponesha ugonjwa. Unaona? Hadi sasa dakika ya mwisho mnaenda mnapata mtu kama Ezekiel huko Coast.
Na bado Ezekiel anawatumia vibaya. Ama
Hata tutasema anatumia vibaya, hata tuache na Ezekiel mwenyewe. Mimi story yangu ni mbona watu wana seek God?
dakika ya mwisho.
Na wengi sana.
Well, hata si hivyo pia sijui kwa nini. I think Christianity ikianza ama ile siku tulikuwaga high school, watu walikuwa wanaonyesha God kama the last minute place to go. Wako wanaonyesha hata ukiwa na ganji, ukiwa unafaa kuwa if only you need to be proud of that, hiyo nini? Unaweza kuwa proud of that. So tukaonyesha God nika the last point, as in ile ndio point ya kukimbilia ati mpaka wewe kama ni mwizi haina shida, kuja utaokolewa. So I think ndio maana hapo kwa desperate. For example, hata watu wengi wakisota, sijui kama ushaangalia ma interview mob. Lakini kuna interview fulani ya msee fulani alikuwa na run for office. Hakuweza kushinda. Na ni msee alikuwa na do. Sasa ni msee wa nduthi, anaendesha nduthi.
Nimesikia hiyo story.
Nilichekia hiyo story. Kitu fulani unajua anasemaje? Mara mwisho alirudi church. After ganji mfanyaje?
Mambo imeshindikana.
Imeshindikana.
Hapo nakumbuka kanisa.
Na mimi kuna mambo moja mimi nishaisema, mimi sitairudi church juu ya kusota. Sitawahi rudi church juu ya kusota.
So, hebu nikuulize. Mimi hata point yangu sasa inakuja inakuwa ati mbona una seek God sasa zile wewe ni msiki?
Point yako ni mbona?
Hiyo swali ndio nilikuwa nakuuliza. Unajua mbona hata nasikuulizi hata ni
Mbona?
Dakika ya mwisho.
Wacha tuulize kama inaitwa rhetorical question.
Yes.
Rhetorical question.
Yes.
Why? Unajua ni kwa nini? Ni umeenda hadi India. Watu wanaenda hadi India, wacha sasa Shakahola.
Na kuna na harambee zinafanywa, na harambee kubwa sana zinafanywa.
Unaona? Na sasa hata wengine walikuwa Shakahola, walishaenda India, maziwa ikaisha. Utapata hivyo. Ndio sasa hadi inafika mahali unaona tu ni lazima uingie cha.
Church.
Ni confirm vitu ni
Unajua shit ikiwa real, ukiona mgonjwa, huyu ni mgonjwa wenu.
siwezi confirm vitu nirudi.
Unaweza?
Confirm tunaweza kaa hapa.
Wewe nakuulizaje? Umekuwa Umeenda hadi India, umetumia do.
Mm.
Hakuna hata flight za kurudi.
Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Utapata
Mhm.
iko tu sawa.
Wanaonyesha.
So ile labda iko tu sawa ito.
Wana
So umeenda India?
Wewe umeenda India. Sasa unajua mimi najua mbona najua nimeziset poa na naweza iona hadi pale.
ile song.
Ile sound hata ndio itanyama.
Kamenje ya kweli.
Unajua iPhone inaendelea. iPhone hakuna part itasimama.
Ni vile niliacha ikijaa,
Ile kijaa nilisha delete, iliachwa kama 50 GB.
Oh. Mm. Ah, very nice.
Ile kijaa
So pale ndio naangalia sana.
italeta message pale juu.
Okay.
Itakushow hiyo nini imejaa, uanze tena nyingine. So na rada na kushow umeenda hadi India.
Mhm.
Hamna do, huwezi shindilia hivyo.
Yeah.
So watu wengi wanaona sasa hata mali imefika, ndio tuwezi achilia mtu wetu, acha tumpeleke
Church.
church. But sasa ujue mimi kwangu venye naangalianga hizi mambo, God hajatuleta huku kututesa.
Ah.
Haiwezi kuwa wewe umehustle miaka yako yote. Sawa.
Mhm.
Sasa zile tu unaenda kuretire unapata cancer. Inakula do
Mpaka ile ya kafangu
Hadi inaisha.
hadi sasa unaacha watu wako shit, umeuza kila kitu.
madeni. Umewachia mpaka madeni.
Sasa sawa, number 1 ndio hiyo. Mtoto mdogo hajavuta hadi fegi,
Amezaliwa na complication.
kuna lung cancer.
So do you mean hii kitu iko na bado?
Another thing, mbona God apatie mtu ugonjwa haina dawa? You know.
Yeah.
Mimi hizi vitu zilikuwa zinanichanganya, nikaanza kuzichambua. Sasa ndio nikakuuliza kitu tu rahisi tu.
Mm.
Before the European akuje Africa, for example, tuanze tutumie mimi Kenya ama akuje Central.
Yeah.
Acha nitumie hata specific Kenya hata pekee sasa juu, wacha nikuwe specific yenye mimi najua.
Specifically. Yeah.
Before European akuje Central,
Mhm.
hakunanga time kukusha exist ugonjwa wa mtu hawezi ponyeshwa. You understand?
Okay. Yeah.
Ugonjwa. Juu mimi kwangu nimekuja kuona ugonjwa si ugonjwa. Kuna difference. Si ugonjwa zote za kumezea dawa. Sisi tunaita kila kitu sickness.
Yeah. Kuna message fulani na
Unaita kitu fulani sickness na si sickness, ati sickness ya ugonjwa zingine ni curses, ni generational curses.
Mhm. So ni curses.
Si ugonjwa za kumezewa dawa. On my back.
Ah.
Sitataja ni gani na gani, but on my understanding, si ugonjwa zote.
Yeah. Yeah. Ni ugonjwa tu.
Na kulingana na kuchambua culture yenye mimi nimeangalia na nimechambua, si ugonjwa zote za kumezea dawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si ugonjwa zote zinaweza healiwa hospitali.
Yeah.
That's why hiyo kitu utaipatia dawa, uipatie dawa, imalize pesa zako.
Mm. Iwasoteshe. Yeah. Ni kaa ka demon fulani.
Juu si ugonjwa tu unafikiria ugonjwa ati ya kumezea dawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu kama HIV.
Yeah.
Wacha tu nitumie example kama hiyo.
Mhm.
Unaweza pata mama ako na HIV na kuna ball, lakini mtoto si kweli atakuwa na ukimwi.
Mm. Kweli.
Hiyo kitu ina operate aje? Kuna some spirituality in that.
Mm.
Yeah, juu wanatumia the same shit.
So mtu anaenda kula na mama, unaona the science, unajua science inakuja.
Mm. Yeah, juu anakuja kwa mamake.
Sasa unajua
Kwani
Yeah.
wanatumianga kitu inaitwa science.
Yeah.
Sawa? But hiyo kitu ni spiritual.
Yeah.
On my understanding na kulingana na culture.
Ndio mtu azaliwe bila azaliwe akiwa mpe nini?
Utakula uko utakula ukifanyanga ukibreathe kwa hiyo tumbo na wewe utatoka bila HIV.
unaweza kutoka clean.
Clean.
You understand?
Yeah, naelewa.
That's why nilikuwa nauliza hata before hata Mlami akuje, mbona hakukuwa na mwenda wazimu, hakukuwa na madhara? Ama ni mwenda wazimu hawakuwa?
Kwa hivyo inaweza kuwa ni complication fulani iliintroduciwa.
Ni juu nilikwambia number 1, kosa mkisema kwa ratio, msitumia ratio, mko na deni ya ratio.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
So watu hii wakifikishiwa makosa ya mababa zao to the fourth generation, inamaanisha hao watu watakuwa kile watei, si ndio?
Mm.
Kulingana na culture, watakuwa walevi.
Yes. Yes.
So tucheza na tei peke yake.
Mm.
Sasa kwa culture mzima.
Mhm.
Kuna vitu mlikuwa mnafanya time fulani hivi, time fulani mnafanya hivi, time fulani mkaachanga, mkaendanga church.
Tunafanya. Yeah. Yeah. Yeah.
Ama mkabadilisha, mkakuwa Christians, wengine wakakuwa Muslims.
Mm.
Mkaacha culture, si ndio?
Yes.
Mkaacha kwa hivyo mliacha kufanya vitu fulani.
Vitu ni mob wasol kwa
Yeah.
So mliacha kufanya vitu fulani.
Fulani.
Sasa hizo vitu mliacha kufanya, si mko na deni hizo vitu mliacha.
Yes.
So ndio mimi kwangu inaitwa generational sicknesses. Kama hiyo inakushika wewe generation fulani.
Watu walikuwa tu poor, all of a sudden wanasota.
Ndio na ni generational. Ni kitu ya kwenu.
That's what nikidhani watu husema east or west home is best.
It's the best.
Hiyo kitu imekupika I think kwa culture juu bado uko Kisapere inasemekanaga. Acha niongee Kisapere kidogo. Umaga na moshi na urumaga na moshi. East or west home is the best.
It's the best.
Ni kusema hii ugonjwa, hizi magonjwa zingine zinaponyeshangwa na nyumba.
Nyumbani. Kwa hivyo hata hii India si solution.
Tumetoka na nyumba.
Na nyumbani.
That's it.
India kwenda ni si solution.
Sisi hatuwezi sema hivyo.
Sisi, kweli.
Wengine wakose kuweka sema hivyo.
Yeah, kweli.
Sisi tunasema kulingana na venye sisi tumechambua.
Tuchambuzi.
My own understanding.
Yes, kweli.
Yeah. Sasa vitu zote hatutafikiria ni venye unaziona. Una understand?
Noma. Hey, crazy. Hey, I think hiyo ni kitu vilienda deep sana.
Hizo ni vitu I guess pia mtu anaweza kama na comments.
Yeah.
Kama unaona bado
Hiyo unajua pia ni on a side ya Kikuyu. Maybe pia kuna wasee wanaweza tokea tuombe pia.
Yeah, watuambia, yeah, wachambua uchambuzi wao, yeah.
Of course.
Yeah.
Kila mila, mwacha mila ni mtumwa.
Kweli.
Sawa. Kila mila. Mimi na believe sasa hata niseme tu kweli. Mimi na believe the only reason watu wako confused hivi na hizi mambo za religion. Sawa. That's why wana seek help at the end, si ndio? Sasa ukienda kuoneshwa na pastor wa, tuseme for example, umeponeshwa na pastor ACK.
Na by the
Umeponeshwa na pastor ACK. Ni kusema ni ACK imekuponesha kadhaa imekuponesha. Kwa kuna Mungu wa tofauti Mungu.
Wakati na MSK.
ACK. You understand bro?
Nakushika.
Ati wewe ukiponeshwa na pastor wa, for example, pastor wa PCA. Inamaanisha imam wa mosque angekuponesha. Na wasi wote si ni Mungu mmoja.
Deep.
That's why nakwambia ugonjwa zingine ama vitu vinaitwa ugonjwa mfai kuziita ugonjwa.
Kweli.
Generational curses.
Wow. Hii noma.
That's why ni damu zinaponeshwa na damu. Zinaponeshwa na culture yani. Culture yenu ndio inaweza kuponesha hiyo ugonjwa.
Ugonjwa.
Si ugonjwa wa kawaida. Si ugonjwa in fact, ifai kuitwa ugonjwa. Inafaa ni generational curse.
Ni curse.
Unafaa utafute unaona malinya na hizo vitu zinaponesha na kulingana na vile mimi nimechambua na research zangu za Kisapere.
Okay.
Kutumia hata pesa mingi ndio upone.
Si.
Juu Mungu hawezi kuletea kitu ina solution. Basi ni kusemaje? Ni matajiri peke yake wanaweza pona?
Wanaweza pona.
Basi.
Kwani basi Mungu aliacha maskini wapi?
Watu wakufage tu hivyo kama wanyama.
Basi kama ukipatwa na kansa ukiwa maskini, hiyo ni kama fungo la kifungo, ni death sentence.
Kumaanisha dead. Manze.
Kwani Mungu ni unfair?
Nikausha hesabiwa hadi unajua mimi nakufa.
Kwani basi Mungu ni unfair kwa poor people?
It's so sad.
Kwa hivyo ni kusema hizi vitu zinaponeshangwa na kitu hata haiwezi kukula do. But because we lack knowledge,
Knowledge.
that my people shall perish.
Pele pele. Pele pele perish.
Perish.
Yeah.
Because of lack of knowledge. Si ndio?
Ni kitu kama hiyo.
Juu huwezi niambia hizo vitu ziko hivyo bure. Unaona? Hata another thing. Wacha tusinde hivyo. Huwezi niambia hizo vitu zina.
Na si hizo si coincidence. Tulishatoa hiyo point.
Sasa nakuulizaje, mbona kuwa na mental hospitals? Kwa number one, mzungu akifika ama European akifika Africa, hakuwa na police station.
Yeah.
Hakuna court.
Hakuna jela.
Hakuna jela, hakuna hospitali, hakuna cemetery,
Jela.
Wow. Hakuna mochari.
hakuna mochari. Msa alifika kama hii ni mbinguni.
Hata watu wako wana dedi.
Msa alifika huko kwa hii ni heaven on earth.
Watu walikuwa wanasema
In real sense ukiangalia.
Bro, hata kuna chuo
Anajiuliza kwani wewe unajua muru wako kuna ng'ombe so mbona muibi?
nini?
Mzungu anashindwa.
na mnakaa pamoja.
Hadi yeye mwenyewe anamuona yeye hakuna kinamsimamisha kutoka kukuibia wewe. Lakini wewe umeishi huko muibiani kwa nini?
Wow.
Una understand? Yeah. Unavyo hakunanga coincidence ama accident kwa hii life. God lazima kitu fulani kufanyikie. Kwa zile ancestors, yani Afrika tuna control hiyo. Mimi kwangu na si generally na sina story ati na church ama nini. Generally mimi kwangu naona Afrika sana wengi tuna control na kama ni culture ya kwenye umetoka. Ndio that's why nasema culture yenu ndio church yenu.
Ndio hata kwa point hata.
Culture yenu, for example, nasema culture yenu ndio religion yenu.
Yes.
Mungu ni mmoja.
Yeah.
But ameunda watu na culture tofauti because we serve him in the Africans used to have different pattern, different cultures, serving the same God.
Different ways. Yeah. Yes. Yes.
That's why huko isikia Mkamba ametoka hapa akaenda katakwa Taita ati juombi ka ama Mkikuyu
Katika kaa wao. Juu hapo angalie mlima ile.
ama Masai aende apate Mkikuyu amwambie wewe uombangi Enkai ndakuattack.
Kweli.
Ama Mkikuyu angeenda attack Masai amwambie kama uombi Mwenenyaga uachane na Enkai. Hapana.
Kila mtu apige shughuli yake.
Unaona hizo watu kiatakiana hata kama uombi huyu ni Bible. Unapata Old Testament Moses anaendanga anataka watu fulani juu waombi vitu fulani. Waafrika hiyo si culture, hatuko na hiyo culture. Ati Mluya kama naomba Were, tatu kupata naye kwa Were hapo sasa.
Ako sawa.
Iko best.
Hakuna timu Mkikuyu shitoka huko kaenda kama Mluya ati wewe uombi Were, acha kuomba Were uombe Mwenenya.
Atakosana. Mwenye
Na kuna siku ati Mjaka shi kuja akapata na Mkikuyu akamwambia wewe uacha na Mwenenyaga kwa naomba Nyasaye. Ama Mkikuyu kutoka hapa kaenda akapatana na Wachaga akamwambia sijui mwoje. Waafrika hawajai fight juu ya God. Una understand?
Tuna understanding ya God ni moja.
God ni mmoja. Sisi wote.
Yeah.
Utapata ti Msafiri
Yeah.
ametoka hapa akaingia Buganda Kingdom. Akamwambia nyinyi ama Mmeru hata mwenye kwa karibu.
Yeah.
Unaona Waafrika walikuwa wanajua God ni the same. So that's why nakwambia your religion, kama tunaongea na religious factor. Waafrika sisi hatunanga religion, tuko na spirituality. Na spirituality yetu ina control na your culture.
Your culture.
Ati wewe for example wewe unaweza kuwa ni Masai. Mimi ni Mjaka. Wewe kuna kitu unaweza do si mbaya kwa mila yenu.
Na ile
Unaweza kuwa wewe kwa mila yenu kuserve na dem food. For example, na hizo vitu tunasemanga. Labda kuserve na sister yako food si mbaya. Kwa mila yetu ni mbaya. Na utapata nikiserve your food kuna vitu zita happen mbaya kwangu. Nikivunja ile mila yetu, na ukivunja mila yenu na ukifanya hiyo kitu wewe kuna kitu mbaya inakufanyia.
Hakuna kitu nakufanyikia.
Juu mila ni tofauti.
Tofauti kabisa.
Unaelewa? Lakini zote ni za God Ndio ujue ina exist.
God moja.
Wewe mbona utatakiwa na hiyo kitu? Na mimi nitatakiwa. Juu nilivunja mila yetu na tutavunja na wewe. For example tuseme kwa mila yetu, for example tukulangi kuku. For example. Si ni example nimeiuza.
Yeah, umeshasema for example.
Nikikula itaniharibikia.
Yes.
As in kwa maisha yangu vitu fulani vitakuwa happen.
Iko na consequences.
Wewe haita happen. That's why God will create kila mtu na culture yake. Juu tutafanya kazi tofauti.
Yeah.
Hadi kwa nini mnaishi? Location ya watu wamepata tribe fulani unapata wanaishi hii area. Utapata wana adapt hadi hiyo area.
Yeah. Kweli.
Unaelewa? Wajaka Lake Victoria, wale wanakaa kule sio kwa Mount Kenya karibu na msitu. Haya, wengine wanakaa karibu na desert. Wengine wanakaa rainforest, hill place hili. Wana adapt na hiyo area juu hiyo area ndio God ali-intend hiyo culture ika hiyo area. Na hiyo area juu ya shughuli fulani. Waafrika tukaangi tu hivyo. Unaelewa hizo area hata kama tume migrate.
Yeah.
Watu walikuwa wanaenda kumigrate na kulingana na culture yao hivi venye inaweza waruhusu. Culture yenu hiyo kwa mambo ya mbuzi sana kama hamna mbuzi hiyo area.
Of course.
Yeah.
Culture yenu haiwezi kuwa na mambo za zinatajwa hazioni around hiyo area.
Yeah.
Ni kweli?
Hata hiyo miratina, si miratina, muratina, si it's a tree.
Sausage tree.
Si ndio?
Hamwezi kuwa na hiyo mambo kama hiyo kitu haiwezi kuzuia.
Kwa grow.
Lazima
Una understand? Hadi location.
Kwani kabla iende
Hadi ukitumia nature.
Mwende huko, mwende Murang'a, ndio mmepeleka.
Ukitumia hadi nature, unaelewa?
hata mugumo tree mingi yenyewe mugumo ina grow area yote.
Mimi hata tango lingine nilikuanga nayo, hata tuache tu hizo culture tutaingiana nazo. Hizo ndio hizo vitu ziko kwa show na ni vitu tutazichambua.
Hizo ndio nini. Yeah. Kweli.
Na ukweli sema tu venye iko watu wajue kuna watu wataokolewa sana.
Itabidi.
Unaelewa? Kuna mtu labda atabelieve venye sisi tunasema yeye enda try. Unaona? Imsaidie. Mwingine atu criticize, atuongeze, azidi, atuongeze views.
Yeah.
Inakuwa ni best.
Yeah.
Hatuwezi kataa.
Kweli.
Any publicity is good publicity.
Publicity.
But nimewambia tu swali moja ya kumalizia hiyo story ya culture, hata tumi
Kwa ni refu sana, ni refu na deep.
haziwezi isha. Hizo ni vitu deep mingi. Tukiongea tutaongea daily.
Yeah.
Sawa? Since Mlami afike European, zile vitu tumeacha ni mingi. Tukianza kuziongea daily issue. So mimi hata swali nilikuwa nataka tu watu wajiulize kitu moja. Tutumie tu knowledge ya God. Kama God, mbona before Mlami afike hakukuwa na ugonjwa wa Afrika wako wanaponyesha? Mbona after 19 hata tutumie tu data, tuseme ni Mlami, tuseme ni European ama nini, mbona recently ndio kumekuwa God ana create ugonjwa zina dawa?
Hazina tiba kabisa.
Tumalizie hiyo story hapo, si ndio?
Very good.
Sasa hata mimi nilikuwa nataka, sasa hata ile story nilikuwa nataka kufunga nayo ni story mi personally. Kimambo yangu ya streets nimekuwa nikichambua na tumebishana na watu wengi tao.
Okay.
Story ya Fatso.
All right.
Mimi hata sinanga mambo, mimi naichambua tu.
So ndio vizuri umeanza na tukimalizia. So
Tumalizia.
Wewe ulichambuaje? Kwa sababu ile shida ya kwanga nayo nilitaza.
Mimi ile shida watu wengi wako nayo. Na ni watu online. For example, mimi nasemanga kama si watu online, hiyo story ya Fatso
ingekuwa dead and gone.
Ni story ilikuwa imeisha.
Ilikuwa imeisha by the way.
Yani kweli. But ngori ya watu wa online ni ati amekuja kujua story bado msee amezikwa, si ndio? Kulingana na hiyo story tulikuwa tunajua at that time. Ndio? Tunajua atashazikwa. Mimi na niko na ngori tu moja venye mimi nisikia hiyo story. Juu tumeongea na watu wengi mjini, watu wa backstreet, mnajua hii story sana sana.
Yeah. Okay.
Tumebishana na story ya Fatso. Na ni kweli nikaenda venye luckily mimi na story nairudianga juu ilienda tu venye mimi nilikuwa nimejaribu
Kusema.
hakuna venye ni Fatso kulingana na my own opinion. Mimi sijui kama ilienda ni kulingana tu my own. Disclaimer ni ati that's my own opinion.
Everything tuna discuss hapa ni opinion yetu, si ati
Ati si umorio ayo madau kijana. Jeni hizo watu walikuwa wanakoma naye Kenya, ukiwa celeb lazima watu wazame na wewe. Unaona? Mimi naona maceleb wakiwa kwa ngori, watu wengi wanapenda downfall ya mtu.
Sana Wakenya.
Na ile story iliingia kwa story ya Fatso.
Yeah.
Kulingana na opinion ya Unaelewa? Ikakuwa mimi na opinion yangu kijana watu jie ndio celeb hapa. Na everybody loves her.
Yeye ndo anajulikana. Yeye ndo mnajua.
Yote mwenye alidedi si ajulikana.
So kwa hivyo
Hatujui nani, but
Yeah.
watu wengi walikuwa wanaingia na ngori ya nani ya Fatso.
tunajua mwenye walikuwa na yeye. So
Na ni kweli mimi nikaonaje? Ndio kitu nilikuwa naambiwa si before hata tuende story ya Fatso sana. Sijui nani alifanya nini, nani alifanya sijui nini, nani alifanya sijui nini. Mimi naangalia tu story ni rahisi sana. Sawa. Hata kama Kasarani, hata kama hiyo ngori ilikuwa ati sijui police station fulani imefanya sijui nini imecover.
Aha.
Mimi nilimalizia story na rahisi sana. Nikiliangalia kiu street tu. Unaona mimi naangalia mambo na mambo macho ya class 8.
Yeah.
Fatso. Si kijana sugu.
Si criminal.
Sawa. Si criminal.
Mhm.
Aje chuna hata mtu tenje.
Yeah.
Hata tuanze tu zile ndogo ndogo. Si criminal, si kijana mang'aa, hata si wa ghetto.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Hiyo crime ilikuwa na watu wangapi? Watu sita. Tuseme walikuwa maboi wa tatu, maboi wanne, mademu wawili.
mademu wawili.
Si ndio?
Yeah.
Hiyo rende yote kwangu, au ni watu wa kukama.
Mm.
Watu wametoka Ocha. Unarada. Wala si wasee. Number 1, Mauru. Sasa sitaki kujua nani amefanya ama nini ama nini.
Mhm.
Si mkasema hadi Kasarani ndio ama makara walifanya hivyo, walicover up.
Yeah.
Mheshimiwa Kindiki tunampenda sana kwa ni defense ama ni interior minister.
Ni interior.
Akatuma makarao Subaru kadhaa. Alipata nadi si alibonga.
Mhm.
Ziende tuanzie kesi te juu ya pale kwa mneti public opinion imekuwa juu.
Tena.
Watu wanasema Fatso alikaa.
Kuna mbwembwe.
Niulize Subaru kama tusiata tusiexaggerate, tuseme hata zilikuwa 4.
Mm.
Of course hizo gari zilikuwa mingi.
Mhm. Mhm.
Wamerukia kwako. Nimekuambia wewe si mang'aa.
Hauna criminal case.
Wewe jenda cell hata jela, ujenge police station ile pande nyingine ya ndani.
Hauna criminal record. Hauna criminal record.
Sawa. Unataka kuniambia makarao wanaweza maliza nao watu wana hao?
Jua
Hiyo Subaru ni kukujia kwa ile room.
unaweza wakucheze kwa psychology ya mtu.
Dem si wako watu wanne, wa sita, dem dem.
Mm. Weke kila mtu room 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 room. Mm.
Kila mtu yuko room yake. Hata wasipelekwe hata mbali, wasitoke hata kasa. Wewe kwa ile room. Na mnasikia ile ngori mko nao ni ma?
Mada.
Wewe hebu niulize.
Unataka kujitoa?
Watu experience karao. Wanaweza malizana na mtu si criminal, mtu softy. More than 1 hour kama hawajawaambia ukweli.
Kwanza mademu.
Hawezi.
Tisha. Hata wanao ni mingi, hata umeenda sana.
Watu wajua ni kucheza ucheza. Nikiongea. Wewe nakwambia tu sasa karao kuja kupiga change ya mada.
Hata umeenda sana.
Naweza kukutishia. Unajua sasa kijana ongea.
Kwani unadhani sikio?
Boss, atakuja amekwambia
Kwani mlikuwa mnaenda kukaa chini muongee?
Atakuja amekwambia ati nimekushikia sijui makosa ya upuzi.
Mada.
Mada.
Na mnaona kwa TV.
Yeah.
Umeweka kwa Subaru wewe, best yako kwa wengine.
Yeah.
Si
Amebangu na moja. Best yako kwa wengine. Na mimi hata biana mtu kitu. Watu ni mlevi wa kawaida. Boss. Unaweza mnaweza maliza nao makarao wana.
Hamwezi maliza.
Today.
Watu waropokwa huko.
So by hiyo incident unafaa tu kuambie ati mimi nilijenga tu hii kesi, watu wanaweza imaliza na siku moja.
Moja.
Sawa, sasa tuingie hata factors zingine. Watu watasema mimi kulingana na mimi hizi ni opinion zangu.
Yeah.
Ati Fatso alitoa do. Sawa.
Utaingia nayo ground.
Tuingie nayo ground. Ati Fatso alihonga venye alifanya
Alifanya operation nini?
Sawa, Fatso kuna do ngapi? Fatso anaweza kuwa na hata acha nimpatie venye tu Fatso anaweza kuwa na do ngapi bro?
Cash.
Kupiga tu hesabu tu za kiakili tu mtu kama
Tuseme ile cash tunaita ile ngori ndio unajua ile watu husema liquid money. Tuseme mambo ya liquid money.
Liquid money.
Wacha na assets. Unajua kabla ya assets ubadilishe ni story. Tuseme liquid money. Na naweza mpatia 1.22.
Ni hata ndasemaje? Tumpatie kwa na milioni 3 cash.
Cash money.
Which ni ngumu. Tumpatie milioni 3 cash. Tuseme hata alikuwa amefanya kitu, tuseme hata milioni 3. Hata 5. Sawa. Tuseme alikuwa na milioni 5 cash. Which ni ngumu.
Which ni ngumu sana.
Sawa. Kindiki sione nimeteta juu already.
Yeah.
Mnasema kasi ile cheza ufa. Sasa unataka kuniambia Subaru zinatoka Nyayo House. Na unajua kama sisi wanakujanga na hizo, wakujangi ati wao wengine ni watu wamepiga pamba. Suti.
Ni suti.
Ushidi wazee area ni wazee wamekula masidi wale.
Ma detective. Detective. Detective.
Ukiona karao deal naye amekuwa na miaka chwani na amepiga suti. Sijui janza hiyo kazi juzi.
Kweli?
Sawa.
Yeah.
Wala kujangi vijana wadogo. Ni wazee wa mzee akwa na mtoto kwa rika yako. Ama mzee atakushinda. Huyu
Kwa hiyo ni kwa experience nyingine noma sana.
amepiga suti. Anaweza jua huyu mtu ni kila hata kama unapiga naye sana.
Kukuangalia tu.
So ule amedili na makila lini? Homicide imedili nao lini?
Yeah.
Ati anaweza ambia huyu msee anaweza ua huyu, wewe useme huyu hawezi ua. Ukarawa kwambia hapana. Hata huyu anaweza ua. Ni kama ka polite. Mtoto hawezi expect anaweza commit crime fulani karao kwa. So unasikia hata kitambo waza tumegrow Eastlando. Ati madhako anaweza kuwa maana wewe.
Na aliye.
Aseme mtoi wangu si alidu hivi.
Mimi namjua.
Wacha hata mtoi wako. Inaweza kuwa wewe ni bosi. Situation nyingi zimefanyika hivyo. Sawa, kwa keja kitu imepotea ama ndio imesanywa. For example hata hiyo situation hii, acha tuiseme. Dozi imesa?
Zimesema.
Ukiwa kwa hiyo hao, tuseme mansionette. Si mgeni ndio ushukiwa.
Of course.
Ama shamba boy.
Yeah, si yeye ndio outsider.
Milioni 3 zilikuwa kwa nyumba zimepotea. Ama watu walikuja wakaambia kila mtu alale chini wakajua exact mali do ziko.
Yeah.
Si watu hushukiwa ni mtu hufanya hii ni kitu ilikuwa kupangwa na kama ule mtu alitoa kora ni ile kwa
Shamba boy,
shamba boy watu wanafanya kazi kwa hiyo field vitu kama hizo.
house help. Yeah.
Lakini unajua karao wanaingianga wanapiga research. Wako na tools za kazi. Wanajua data ya TNJ. Kidogo anakuta kando na kwambia bosi sikia. Vile tumeona ni wife yako.
Kulingana na upelekezi.
Mtu anasema uongo.
Haiwezi. Haiwezi. Mtu
Kidogo anakushtua, bu chunguza. Kama huyo wife yako na brother yako wanajua kwanza ukisikia hivyo unasikia unasema sikiza.
Kuna mambo umegoroka. Achana na kesi.
Sasa ndo umechia.
Hiyo story, hiyo kesi mwachane na.
Achana na
Tuachie tu hapo.
Lakini makarao wameingia ki independent. Washajua wewe haijaingia na feelings kali.
wala saidia.
Yeah.
So hawa watu wametumwa kwa Fatso. Hawa kuna rank. Saidi moja hapo anaweza kuwa na rank kubwa kushinda CS.
Kwa hivyo siasa tutoale alikuwa the best.
Vitu mnasadi au makarao wenyewe wanakuanga na marank. Ati karao anaweza kuja dilio kesi nayo na nimpige tu kushinda OCS. Sawa.
So ni hiyo overrule ati bado mnaweza cheza na ile karao kwa watu wameitwa kutoka Nyayo. Hii kesi imepanda mneti. Sawa.
So we need the best of the best.
Wakafika ground. Watu wametumwa na Kindiki. Sasa watapata 5 million na Fatso.
Yeah.
Tuongee kweli. Oni yao ni dogani Fatso anaweza wapea?
Lazima kuwe na maziwa basi.
Tuongee hata kama vile tunaongea kwa ground, kama hata ni kuonga watu, kama unadhani ni do inatosha naje?
Maziwa mrefu.
Hiyo ikaisha. Director of CID walienda kwa Fatso. Kulingana na venye mimi nasikia. Na madha huyo kijana na wakaingia wakija Fatso. Sasa Fatso anaweza kuzishana na pia director wa CID.
In short In short hata Fatso ile wale wase anafaa kuguzisha hata ndio story ishe.
Ni maziwa hata haiwezi isha.
Haiwezi, ni wengi. Ni media pia hata ni watu.
Unaona? Sasa all in all, kesi ikapigwa.
Kuna watu lazima wasimamishe.
Masi si CID walisema hiyo kesi imeisha.
Yeah.
So hizi stories za katikati, hamtaniambie kama Fatso angekuwa na makosa hata kidogo, wangesonga naye mbaya.
Maybe kulikuwa na makosa yake kidogo na maybe haijajulikana, maybe ndio maana hizo drama zote zilitokea. Lakini all in all, maybe justice will prevail. Mimi kinaweza sema ni
Justice will delay.
Ili prevail. So Yeah.
Ili prevail. Oh, yeah, hata mimi naona hivyo tu.
So juu sasa
But ile kitu mimi nataka watu waambie. Hata naweza taka kujua ama labda walishasema sijui. Kama si Fatso, what was the nini hivi?
Mimi tunaweza taka kujua, tunaweza taka mtu dem mtu mmoja ata interview ama dem. Juu sasa kama watu wameweza kuinterview Fatso ama dem, mbona watu wasiwa interview?
Labda wataki.
No, si wanaweza mimi naweza taka mtu mmoja hata kama ni gava ama mtu wote anaweza wapeleka mahali tusikie interview yao.
Ama Eve Mungai.
Ama
Baba Eve Mungai. Tafuta watu.
Yenda
Sisi sisi nilikuwa
ama bila nani anaweza kuwa na
mimi already nilikuwa nishajua hii ngori. Kulingana mimi Fatso alifanya hiyo ngori.
Ungepe hiyo kazi.
Wacha hiyo ngori.
Ikiwa kama ule jamaa wangu ule
Wacha hiyo ngori. Nilikuwa naulizaje? Hata Fatso pia niliona kwa interview Obinna. Kiulizio swali tu rahisi sana. Si hata mimi mnaweza sema mimi nilitolewa na do. Mbona wale watu walikuwa hiyo ngori zaidi? Juu hata huyo boy akidedi mimi siko kwa hao. Wale mamuri wake wawili, mbona pia hawako ndani? Pia wako na do ama?
I guess ni complicated though.
Exactly.
No, mimi nikimalizia hii story naweza sema hivi. Well, kama si wote tukuwa hapo na hawa watu wote wakuwa hapo. Story na tu bado na wale walikuwa hapo. Na pia mwenye alidedi. Juu pia mwenye alidedi ni kitu moja tu utaijua.
Kitu mimi najua, mimi kitu mimi najua niko sure. Makarao wanajua nini ilimuua. Ni vile labda hata kitu wewe sema juu heshima ya familia yule
Ndio nasema unajua hata Yule nini?
si kitu, si lazima waambie.
Mapero.
Wataenda ulize ile familia, unataka tuambie watu ukweli ama tu
Tena vile wanasema hapo rest in peace, wanataka hiyo peace.
unataka tuambie ukweli ama juu kama si Fatso unafanya hiyo kesi ilikuwa imetamba, mbona itambi? Si walienda labda wakajua ni ngori fulani.
So tutaanza hivi bado tuseme hivi. Bado Kenya kuna culture ya wivu iko juu sana.
Si Kenya.
Ni dunia ni race.
Hata unasikianga the a big fall.
So ni race ya binadamu tunakuwa nayo kitu. So mtu anaweza ona hivi tuone huyu msee amerise poa tunashangilia, lakini siku ataka kufall
Hata mimi sio, hata mimi naweza kutakia poa lakini siwezi taka unishinde.
that's our problem.
Sina kuanga hivyo.
Na nikikushinda ile siku naanguka,
Wish you the best until ujaribu nipite.
Ama siku nikianguka unafurahia kule wewe teleza. Hata kama ungetoa mkono nisukume hivi.
Sasa watu wengi wanaweza kosa, haina noma, kuna watu baadhi wapendi hata kuna mtu akianguka.
Yeah.
Watu wengi wapendi.
Yeah.
But si atupie upande.
Upite.
Unipite.
Ni ukuje pole pole mzee.
Hiyo na
Polite.
So hii si culture ya Kenya, ni culture ya human race. Oh shit.
ni kitu iko hivyo.
Na inaweza taka
Watu wengi watakwambia wish you the best, lakini wewe jaribu.
Nichezage chini hata kama na mamita wewe pia. Finya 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 zako usiweze tena kufanya fanya hapa vitu vinaniingiza uoga.
Hata kama wewe ni broker. Broker uko mnoma sana. Ubai gari kubwa kushinda hata wenye mali.
Wanasema unawaibia.
Hiyo mali wakuitiangi.
Hiyo sasa hiyo shughuli tumemaliza.
Hapana.
Sasa itabaki ucheze chini.
Sasa kuna kitu unatupia ama
Kuna watu sasa.
aje itakosa.
Juu itakuwaje una flourish sana hivyo?
Unaelewa?
Itakuwaje?
Unaweza kuona jamaa ni broker kuna wateja wengi.
Kweli.
Lakini utaambia hivyo hata muhindi unajua kibekia tu wengine mpya unaenda kazi.
Kazi inaishia hapo hapo. Sasa wewe
Eh?
kwa nini bosi wako anaweza kuwa akiishi Kilimani na wewe unaishi Lavington?
Neighbor wake.
Ati mnapitananga kwa jam.
Labda wewe ni mwizi umekuja kustudy hiyo ndio usafi.
Wewe. Hamwezi pitananga kwa jam na bosi yako. Yeah.
Moja hata mtu hiyo story nakumbuka nilikuwa nimeandika kwa mahali fulani job. Huyu msee akikaa, hiyo siku anakaa job hiyo siku kwa hiyo area. I swear mkuli lunch. Muonyeshe kwanza vile mko chini. Jini mshahara anakulipa per day, akupata hapo unakula lunch kwa was it breakfast. Umekula breakfast wa chwani. Si ndio? Lunch ikaa mkula tu chwani.
Ashapiga hesabu.
Ashapiga hesabu, ashafika kwanza haya. Saa 10 je pia saa 10 imefika fika yule mama wa chai kama natenda.
Hata ile maziwa nakupea sishaisha. Kwani
Mshahara ishaisha. Sasa wewe
Kwa mjengo already unataka kuniambia uko so saba, wewe already ushakula lunch ya kuchua.
Chwani. Wewe.
Sasa mama wa chai alipisha chai saa 5, cheza ng'ara.
Nacheza.
Already tunacheza 3 chwani. Na sasa jioni uji kipitishwa na cha pesha pi.
Ndio. Nitapiga. Na bado na fake
Bado utalipa fare.
Sasa tumeingia already for chwani.
Sasa kwangu.
That's why hata nilikuwa nauliza jamaa fulani, mimi nishaenda kumuuliza wira, nikajua nilifanyanga mistake. Ndio tu nilianza kuhustle tu hivi. Unajua jamaa mtu kwa kuuliza unaishi wapi? Siwezi sema karibu.
Piga hesabu ya mbali. Muonyeshe kuna fair.
Mwesha kuna hesabu nyingine.
Hesabu ya fair.
Nilienda unaona hapo Buru Shop? Kuna jamaa alikuwa na shop ya movie tu hivi venye nimemaliza chuo. Mimi nilienda namkuta. Alikuwa anaitwa Rashid ama alikuwa anaitwa aje? Anyway, nilienda namkuta.
Ilikuwa pale Jimliza.
Ah. Kwa nini nilikushai kuuzia movie? Ama sio kwambia story.
Hapana, je niambia.
Jimuliza hapo.
Hapo chini.
Sharif. Sasa Sharif. Unasikia huo mori ananiuliza una stay wapi? Mimi nilifanya makosa.
Kaambia hapa tu area hapa phase 4 natembea.
Nilikuwa hapa phase 2. Hapa phase 2.
Natembea.
John King. Hata kazi na zangu nilikuwa nikifungua.
Natembea bro.
Akajua Nongwe.
Hii
Namba 1, kama si hapo utakisha ishi na madhako.
Wewe lipi rent?
fair minus.
Kwa hivyo wewe ni kukula.
Kiroma pia
Hata kukula ni Mungu.
Roma senior lunch tu.
minus.
Kwa hivyo ni pesa ya mpango, ni sherehe nitakuta.
Unasikia jamaa wangu alikuwa ananiguzisha donga ngapi? Unajua mimi sasa sijui niko best. Aniguzanga tu chona.
Sio uko sawa.
Unajua shetani ni mbaya. Wiki ya kwanza tumeenda hiyo era tukahama.
Sasa ndio wewe anze kuambia.
Na the first place nilikuwa na mambo tunaishi karibu, ndio alikubali nifanye wewe.
Unauka.
Convenience iko sawa, convenience yake iko sawa.
Kumbe convenience ni upuzi. Sasa unasikia? Hadi siku ya tatu. Sasa tunahama tunaenda wapi? Tunaingia na Thika Road.
Sasa lazima tena bado ukipige kazi. Uko one week.
Idhaa lazima
Nilienda siku ya kwanza ya pili.
Kaambia pesa
Hata sikuongea hizo. Niko na hii hesabu iwezi.
Tuchwani fair, si ishe kwa fair kwanza hiyo.
hii ni fair. Lakini
Sio tu nikwambia hata naongeza. Naendanga napata na mori wangu fulani namwambiaje? Huyu mori wangu tumemaliza naye chuo. Lakini yeye unaona sisi tulimaliza hiyo chuo yote ni mori wangu mbaya. Sasa na prima.
Yeah. Yeah.
So mori wangu mimi kwa movie, mimi niko era best. Mimi niko era safi.
Enjoy. Yeah.
Mimi janje nimejiweka position niko na watoto.
Yeah. Yeah.
Hata watu walikuwa wanataka tumaliza chuo nataka kuingilia movie juu control watoto.
Pale matoke amekuja mamovie pale.